Kuna masomo ambayo huwa hatuyasikiagi yakifundishwa, tunasikia yakifundishwa kwenye misiba tu. Lakini I don't know why mimi Mungu amenisemesha nikusemeshe kitu, nikufundishe kitu. Hata kama ni kwa uchache, lakini nikugusia alafu tuendelee na kitu kingine kuhusiana na maisha yetu hapa duniani. Tunafahamu wote kwa pamoja, there is a day we all die. Kuna siku wote tutakufa, wote tutakufa. Kama sio kufa, basi kuna siku wote maisha yetu yatastop, hayataendelea tena, kwa maana maisha hapa duniani. Wote kwa pamoja tunapanga mipango mingi sana kuhusu maisha yetu. Nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki, kesho ikifika nitafanya hiki, tarehe fulani ikifika nitafanya hiki. Tunapanga mipango mingi, na ni muhimu sana kupanga mipango, muhimu sana. Lakini hatujawahi kupanga siku yetu ya kufa itakuwaje, kwamba the day I die, siku nitakapokufa nitakuwa nimehakikisha hiki na hiki na hiki na hiki nimekamilisha, na nitakuwa na uhakika wa kuishi maisha ya namna hii. Hatupangagi. Chukua diary zetu, hakuna hata mmoja ambaye ameandika ikitokea nakufa mwaka huu nina uhakika na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hatuna. Mara nyingi kama mtu akiandika hayo, anaandika kwa sababu ya jambo hili moja, mirathi. Asije akasababisha Jennifer akagombana na ndugu yake huyu kwa sababu ya mali. Kwa mtu anaandika urithi kuhofia watu wasigombane, lakini sio kwa habari ya maisha yake yeye binafsi. We have our friends tunaowapenda, tuna ndugu zetu, marafiki zetu, hivi tunavyoongea wanaumwa na tunajua wanakufa saa yoyote. We all know kwamba huyu anaumwa, muda wote anaweza akafa. Lakini imagine uje kushika simu na kumpigia na kumwambia rafiki yangu au ndugu yangu unaumwa, pole, Mungu atakuponya. Lakini ikitokea basi kama Mungu akiamua kukuita, kwa sababu hata mimi nitaondoka siku moja, are you ready for going there? Uko tayari kwenda huko na kwenda? Umejiandaaje? Sikwambii hayo kwa maana nakukatisha tamaa kwamba utakufa. No. Ila nakukumbusha kwa sababu najua hata mimi njia ndio hii hii. Uko kitandani sasa hivi unaumwa na kuombea upone, lakini ikitokea basi ndo mlango wako wa kuondokea. Ndugu yangu, nakuuliza hili swali kwa maana moja nzuri na njema. Unaenda kuishi maisha gani baada ya haya? Hatujapiga simu kwa ndugu zetu na tunajua wanaumwa. Kwenye familia zetu tunajua kuna watu wana magonjwa ambayo hayaponi, kansa ambao tunaamini hayaponagi, kansa, kisukari, HIV, sio na nini na nini na nini, magonjwa kama hayo. Lakini hatujapata nafasi ya kuwasogelea na kuwapa habari njema za Kristo. Kama wako karibu, hatujawaendea na kuongea nao kwa habari za Yesu. Ni kama tumejisahau kwamba kuna siku hii treni inayoenda kwa kasi itasimama. Tumejiandaaje na maisha baada ya haya? Tumejiandaaje na maisha baada ya haya? Kwa sababu kama tusipokumbushana haya, kitakachotokea ni nini? Tutaishi maisha ya kawaida, tutajisahau, tutaona kila kitu kipo vizuri, lakini mwisho wa siku mimi nakuhakikishia, mimi ninachokiwa naongea hapa, na sio mara kwanza naongea, naongea mara nyingi. Kuna siku mimi sijui na wewe hujui, simu za watu zitaposti picha yangu ambayo mnaipenda, ambayo nilikuwa nimesmile vizuri, tabasamu kama lote, utaandika pale RIP Prophet Dennis, rest in peace Nabii Dennis. Yaani nipende nisipende, na ninazungumza mara nyingi hili jambo. Ipo siku utashika simu yako, utapost kwa uchungu, machozi yakikutoka, utaanza kuzungumza mazuri yangu yote ambayo ulikuwa nao, je kuniambia hata mimi. Alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu mwema sana, lakini Mungu amemchukua. Pumzika kwa amani Prophet Dennis. Kwa wengine wataandika alikuwa zaidi ya kaka kwangu, alikuwa zaidi ya baba kwangu, alikuwa hivi na hivi na hivi. Hayo maneno hatuyaongei sasa hivi. Ipo siku tutayaandika. Kama kuna siku wewe utaandika kuhusu mimi, na mimi natakiwa nifahamu, kuna siku nitaandika kuhusu wewe. There is a day I will write about you. Nitaandika kuhusu wewe. Nitachukua picha mama mchungaji, nitaposti pale, nitaandika mama mchungaji, pumzika kwa amani. Umepigana vita, mwendo umemaliza. Nenda salama mtu wa Mungu. Siwezi kukwepa hiyo siku. Kuna siku nitaandika kuhusu Roda, kama Mungu akiruhusu mimi niandike kabla yake au yeye ataandika kabla. Yaani hakuna namna tunakwepa. Eti kwamba tutakufa kwa mara moja wote hivi pap, hivi tulivyo? Hapana. Ni uongo. Hatuwezi kufa wote kwa mara moja hapa hivi. Hata jengo likidondoka hapa sasa hivi kuna atakayepona akashuhudia huko nje yaliyotokea. Na ndivyo Mungu alivyo. Unajua kusoma Biblia kuna mtu mmoja akasema mimi tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Siku imesema kwenye Ayubu. Wanakufa mamia. Kwenye kila tukio wanakufa maelfu. Alafu anapona huyu. Alafu anakimbia anasemaje? Wengine wote wamekufa, mimi tu nimepona. Lengo kukuletea habari. So haiwezekani tukafa wote. Haiwezekani. Ikitokea mimi natangulia, Utaandika RIP Prophet Dennis. Utalia. Kuna watu watasema mimi siwezi kukubali, wataenda mpaka kijijini kwetu kwa mama yangu kule alikolazwa mzee wangu, watadiriki na wenyewe kuhakikisha mpaka nafukiwa napotea. Watasema baba, kazi imeisha, nenda salama. Yes. Yes. Natabiri kuhusu yangu. Yaani lazima nitabiri kwa sababu najua hiyo siku itafika. Sina namna. Hata niwe mjanja vipi, kwepa unavyokwepa. Utaandika maneno. Swali langu ni hili. Wewe unayebaki hapa una nafasi ya kutengeneza maisha yako, si ndio? Mimi niliondoka na nafasi ya kutengeneza? Sina. Watu wa Mungu, hatujajiumba duniani. Hatujajileta duniani, tumeletwa na mwenye dunia. Alafu yeye ameweka nature yake ndani yetu, ameweka asili yake ndani yetu, na amesema hata kama mtaishi kwa miaka mingapi duniani, mtarudi kwangu tu. Mungu anajali tunavyokuja duniani, hajali tunavyoondoka duniani. Kwa hiyo tuondoke kwa njia yoyote ile. Njia yoyote ile. Swali langu ni hili, ikitokea leo ndio siku yako ya mwisho kuwepo duniani, yaani nataka uwaze kitu kwa uthubutu kabisa. Hivi kweli naenda mbinguni? Yaani kabisa hivi pa hapa hapa Mungu anasema hivi nakuchukua. Mlango wa mbingu unauona mbele yako. Waza tu kitu. Ni vitu ambavyo vikizungumzwa ni kama utani, lakini mimi vinaniumiza kichwa every day. Hakuna siku haijapita mimi sijawaza kitu. Yaani Mungu ni ajabu, kila siku nawaza siku yangu. Yaani kama ziko 100 nasema 99 zimebaki. Ikifika siku nyingine nasema 98 zimebaki. Siku nyingine 97 zimebaki. Maana yake napunguza siku moja moja kuelekea kwenye kaburi langu, siku yangu ya kuondoka duniani. Tutakuja hapa, tutacheza, tutaruka ruka, tutashangilia, tutaimba, tutaburudika, cheza Yesu, nakupenda, fanya vyote. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anaangalia anasema, mwanangu, ndio unanipenda, lakini nikiangalia bado hufanani na mimi ninavyotaka. So ukiondoka leo hauji huku. Treni inaenda kwa kasi sana na hatujui ni wapi ambapo inasimamia. Kila ikisimama kuna mtu anaondoka, afu inaendelea tena. Maisha hajawahi kusimama kwa maana pu, na hamna siku itatokea dunia nzima maisha yakasimama eti, yani kwa maana yani maisha yasimame pu, litokee tukio moja afu yaendelee. Siku ya kusimama maisha hapa ni siku ya parapanda ya mwisho. Kwa hiyo waza, kuna watu wangapi unawajua ambao sasa hivi hawapo, wamefariki? Wangapi? Wengi sana. Mimi nimefiwa na watu wangu wa karibu sana, na najua vile inavyouma. Najua. Na hakuna siku ambayo itaisha ni kuanzia asubuhi nimeamka eti mpaka jioni. Hakuna picha imenijia hivi kwamba kuna siku nitasimama mbele za kiti cha enzi cha Mungu Baba na kuulizwa, duniani nilikupa pumzi ya uhai, nilikupa miaka ya kuishi. Lengo lilikuwa unataka ufanye kazi hii. Mbona hukufanya hii kazi kwa weledi? Mbona hukufanya kazi kwa usahihi? Ndio maana siku moja nilisimama nikasema nimenawa mikono. Hata kama ikitokea mimi naenda motoni, naenda motoni kwa yangu mimi, matendo yangu mimi, sio kwa sababu ya kazi niliyopewa, kwa sababu nimesema vyote ambavyo napaswa kusema kwa ajili yako. Ngoja nikupe taarifa hizi zifuatazo. Hizi ni rekodi za dunia za sensa za Marekani kwa dunia nzima. Kila siku ya Mungu watu 150,000 wanakufa ndani ya masaa 24. Kila siku ya Mungu watu wangapi? 150,000. Hii ni sawa na kusema watu 104 kila dakika moja wanakufa. Kwa toka mlio nimeanza kuongea mpaka sasa, kama zimepita dakika mbili, maana yake watu 208 wamekufa. Dakika tatu zidisha, kila dakika moja watu 104 wanaaga dunia, duniani kote. Hebu waza, kuanzia asubuhi dunia inapoteza watu 150,000 wanaokufa kwa vifo vya kawaida. Yaani unazungumzia tu kwamba magonjwa, sijui imetokea tu labda ajali, achana mbali majanga kama yale sio ya radi, majanga kama sio ya corona, achana na hayo. Yale maisha tu ya kawaida, hakuna ugonjwa wote wa hatari kama nchi kwa nchi kama sio kipindupindu. Maisha tu ya kawaida, tunalala, tunaamka. Watu 150,000 kwa mwaka mzima wanaondoka. Kwa sekunde 60, dakika moja, watu 104 wanaondoka. Alafu cha ajabu ni kwamba wewe kuanzia Januari mpaka Disemba upo hai. Kuna neema kubwa kama hiyo? Yaani mama mchungaji, kuanzia Januari mpaka Disemba wewe umerukwa kujafa kwa miaka yote ulionayo. Mimi I am 32 na miaka 32. Waza toka nimezaliwa mpaka sasa hivi wangapi wamekufa nyuma yangu hapa? Ni wachache. Wengi sana. Kwa nini mimi nimerukwa? Wamekufa wangapi afu umepona? Wengi. Okay, una chochote ulichokifanya cha kufanya wewe uwepo leo? Hauna. Kuna wema wote ambao utasema hivi, kwa wema huu Mungu ananibakisha niendelee kuufanya. Upo? Hakuna. So tunaishi kwa nini? Kwa neema ya Mungu.
Kama tunaishi kwa neema ya Mungu, swali langu ni hili. Kama mipango yetu haiendi vizuri, kama maisha yako vizuri, tunakutana na mambo mengi, magonjwa, vita, uchumi mbaya, ndoa zinatusumbua, mahusiano ndo usiseme. Leo umechumbiwa, umeambia tu ndugu zako, jamani naleta mchumba, amekimbia mchumba. Jamani unaweza kuimba, hani nakuita huonekani. Unapata mwingine tena. Unasema Mungu nakushukuru umenipa mwingine. Umeanza tu kuwa naye karibu hivi, ndio unaanza kumpenda, umeshamkaribisha, umempa moyo na kila kitu, na yeye anashangaa tu hapa mbele naye shwa amekimbia. Wimbo ni ule ule, hani haonekani. Sasa haya matukio yote yanayafanya maisha yakose ladha. Kwa hiyo hapa panakuwa sio sehemu salama ya kuishi tena. Kama hapa sio sehemu salama ya kuishi, maisha baada ya hapa mengine mazuri unapata wapi? Mbinguni. Uko tayari sasa kwa ajili ya kwenda mbinguni? Watu wa Yanga wanamsema, wanasema taabu iko pale pale. Sasa duniani uishi maisha mateso. Baada ya duniani tena hapo ukaishi maisha mateso tena mbinguni. Ni sawa kweli? Ni sawa watu wa Mungu. Kazi yangu mimi ni kusema kama hivi. Hivi unajua kuna siku utasema hivi, alikuwa anasemaga. Yaani sio anasema hivi, utasema alikuwa anasemaga. Utadhani alikuwa anajua siku yake ya kufa. Alikuwa anasemaga. Kwa sababu ni kawaida wanadamu. Sasa hivi sinaongea hivi, haya make sense, yani ni kama napiga story, lakini there is a day. Hiki kitu ninachofanya hivi, ninavyogonga gonga hivi, utakumbuka there is a day. Utakumbuka maneno yangu. Hatuko serious na Mungu ile kivile yani. Tunamwamini Mungu kwa sababu tumeaminishwa kitu fulani. Waliotutangulia katika imani wametuharibia watu. Kuna watu leo wanaamini kanisani tunaenda kuombewa. Kuna watu wanafahamu huku kwani kwamba mchungaji kazi yake ni kuombea watu afya, kuombea watu baraka, kuombea watu mahusiano, kuombea watu vitu. Kwa hiyo ndivyo anavyojua, kwa sababu toka amekuwa mdogo anaona watu wanaenda kuombewa, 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 kuombewa. Moja ya vitu vinavyotesa kanisa la leo ni kuwa na imani kubwa na watumishi wa Mungu kuliko Mungu. Mkristo anao uwezo wa kumsubiri mtumishi kanisani nusu masaa matatu ili amhudumie, lakini Mkristo huyu hawezi kuongea na Mungu nusu saa. Tunawaheshimu watumishi wa Mungu na kuwapenda watumishi wa Mungu na kuamini watumishi wa Mungu kuliko Mungu mwenyewe. Tuko tayari kusafiri kutoka hapa kwenda Nigeria, kwenda sijui wapi, kwenda Dar es Salaam, kwenda wapi, kwenda wapi, kupata vitu fulani ambavyo anavitoa Mungu, lakini hatuwezi kupiga magoti sisi wenyewe na kumwambia Mungu, niko hapa, nihudumie nikiwa hapa. Hatuwezi. Hatuwezi. Na hata akitokea mtu akifundisha, yanaingia huku, yanatokea huku. Mimi nataka tu wazi kama mzazi, wazi tu kama mzazi katika hali ya kawaida. Wewe una mtoto, mama mchungaji, labda nikutumie wewe mfano. Kweji anakuja kwangu, ananiambia, Nabii, naomba uende kwa mama, umwambie mama daftari zimeisha. Nakuja kwako nakwambia mama Kweji, Kweji anasema daftari zimeisha. Unajisikiaje? Ni mwanao, umemzaa wewe, anakula kwako, analala kwako, anavaa vya kwako, lakini kila anapohitaji kitu haji kwako, anaenda kwa mtu kumwambia, ili mtu aje kuambia wewe. Wewe kama mzazi unajisikiaje? Utasikia ile fahari ya kuwa mzazi. Na hiki ndicho ambacho tunakifanya kwa nani? Kwa Mungu wetu. Tunapotaka kitu chochote tunamwendea mtu. Naomba uniombee nikipate. Naomba uniombee nikipate. Mimi naenda kwa baba namwambia, baba, mwanao fulani ameniambia anahitaji afya njema. Sio mataifa. Mwanao fulani ameniambia anahitaji afya njema. So naenda naongea na Mungu kuhusu wewe. Alafu Mungu sasa aniachilie huo, anipe majibu. Nije sasa niweke mkono juu yako, niseme pokea afya katika jina la Yesu. Pokea afya katika jina la Yesu. Wakati ni jambo ambalo ulipaswa wewe mwenyewe uende mbele za Mungu mueleze na afanye. Hatutaishi milele hapa duniani. Tunatakiwa kuondoka kwenda kwa yule ambaye ametufanya kuwepo hapa. Tunayo asili yake. Wewe sio mataifa. Wewe sio na yule ambaye yuko kidimbwi saa hizi, yuko juu ya meza amelewa, anacheza, anatweki. Sio wewe. Wewe una Mungu, na ndio maana haufanani na wao. Hata unapokosea kuna kitu kinakuchoma huku ndani. Kwa nini kinakuchoma? Kwa sababu asili yako inakwambia haya sio maisha yako. Hii haimaanishi kwamba Mkristo hawezi kukosea. Mkristo anaweza akakosea. A Christian can sin, anaweza akakosea akafanya dhambi. Lakini Mkristo hawezi kuishi kwenye dhambi.
Tofauti yako wewe na mtu mwingine ni hii. Mwenzako dhambi ni maisha yake, wala haumii. Kuna mtu jana ameamkia baa na leo ataenda tena baa. Kuna mtu jana alikuwa lodge guest na leo ataenda tena huko huko. Wala ndani yake hakuna hukumu, na akitoka hapo haombi rehema, haombi toba, hasikii hukumu yoyote. Mbona ukifanya unaumia? Mbona ukisema uongo unaumia? Mbona ukitenda dhambi unasikia maumivu ndani yako? Kwa nini? Hii inakuambia wewe una nini? Una asili ya Mungu ndani yako. Hiyo asili ya Mungu ndani yako ndio ambayo naongea nayo sasa hivi. Hii ndio ambayo naongea nayo wewe. Mimi si asili ya Mungu pia, na wewe ni asili ya Mungu. Kwa hiyo naongea na wewe kama asili mwenzio kwamba wake up kwenye usingizi. Dunia inabadilika. Leo hii uko hapa, kesho haupo. Waliokufa jana, trust me, juzi hawakujua kama watakufa jana. So waliokufa juzi hawakujua kwamba juzi iliyopita watakufa juzi, hawakujua. So watakaokufa kesho wanajijua? Hawajijui. Kama leo ikiwa ndio siku yako ya mwisho kuondoka duniani, waza hiki kitu. Kama leo ikiwa ndio siku yako kuondoka duniani leo, hivi unaenda mbele za Mungu, unasimama mbele za Mungu pale, unamweleza nini Mungu? Duniani nimekupa afya ukafanye nini? Kuwaamini watumishi wa Mungu, tunao uwezo wa kukaa maofisini kwao. Yaani unaenda kanisani, ukimkuta mtumishi yuko busy, unakaa, unasubiri. Hakuna kinachokuambia naenda mtumishi aongee na nani? Na Mungu. Aliyemuumba mtumishi ndiye aliyeniumba na mimi. Kwa hiyo na mimi ninao uwezo kumwendea huyu huyu Mungu na nikamwomba akanifanyia jambo langu. Ila imani yako umempa nani? Kwamba yeye akikuombea mambo yatakaa sawa. Kwa hiyo tumewapa imani watu wa Mungu kuliko kumpa Mungu wetu wenyewe. Jamani, hebu tuwaze hivi wote. Biblia tunazo wote. Soma Biblia yako, hakuna sehemu yoyote Mkristo aliyemjua Mungu akiwaombea Wakristo wenzake wanaomjua Mungu kuhusiana na mambo ya baraka, uponyaji na vitu vingine. Biblia nzima hakuna. Kwa hiyo kila mtu anao uhuru wa kwenda mbele za Mungu mwenyewe kuomba chochote anachokitaka kwa Mungu wake na akapewa. Je, hatuhitaji watumishi wa Mungu? Sio kweli. Tunahitaji watumishi wa Mungu. Kwa nini? Kuna wengine bado ni wachanga, hawajui hata namna kumwendea Mungu. So watumishi wa Mungu kazi yao ni kusimama na kueleza watu kwa habari ya Mungu alivyo, Mungu anataka nini, ili hao watu wamuelewe Mungu. Wewe na uwezo wa kumwendea Mungu na wao. Na ndio maana kwenye Galatia 4 anasema hivi, mrithi awapo mtoto hatofautiani na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote. Kwenye Galatia 4:1 inasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Maana yake nini? Mungu anasema hivi, mwanangu hata kama ni mchanga anazo haki zake, lakini namhesabia kama ni mtumwa kwa sababu bado akili yake ni ya kitoto. Anapokaa chini ya wakufunzi, wachungaji, manabii, walimu, akafundishwa kanuni na akaziendea kanuni, anapata haki zake kama mtu mzima kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ukimwombea ni halali kabisa ni mtu ambaye hamjui Mungu, ndio unatakiwa umuombee. Tukiombeana tuombeani magonjwa hivi. Tuombeana kutiana nguvu kwamba kama hivi wanavyosema muombee Jennifer, Jennifer muombee Devota, Devota muombee vile. Hiyo ndio kuombeana ambako Mungu anataka. Tunaombeana, tunatiana moyo, tunaombeana, tunatiana moyo. Lakini me there is some time, kuna muda naingiwa na hofu fulani ya kifo. Naona mbona kama siku imefika hivi, mbona kama naondoka duniani bado nadaiwa, sijasema ule ukweli, dunia haijajua haya, sauti yangu bado ni ndogo. Nategemea hata wewe ambaye unajua haya uende ukasambaza kwa wengine wajue ukweli huu ambao dunia imefunikwa nao. Lakini nani anayeweza kutoka hapa kaenda kaambia mataifa habari za Kristo Yesu? Wiki inaanza Jumatatu mpaka Jumapili, hakuna hata mmoja ambaye amezungumza naye kuhusu Yesu. Hali ya kuwa Mungu mbinguni anakuamini wewe kwamba nakupa pumzi ya uhai. Pengine ukaambie wawili watatu kuhusiana na Mungu na mimi, nakupa pumzi ya uhai hii, ningetakiwa nikuchukue leo, lakini nakuongezea kesho na kesho kutwa. Kuna rafiki yako mmoja umpigie simu, mwambie habari zangu. Hatuna. Tunajua kabisa Roda anafanya jambo hili ni baya, tunamwangalia, hatumsemeshi. Tunaamini hiyo ni kazi ya mchungaji peke yake. Hakuna sehemu ambapo inasema injili ni kazi ya mchungaji. Haipo. Haipo. Watu wa Mungu, kifo kinakuja, kipo, kipo, yani kila siku nakisogelea. Hakuna namna unaweza kukimbia kifo mzee. Nikisema nitoke hapa niende Mwanza, kipo. Niende Ulaya, kipo. Niende Uturuki, kipo. Biblia inasema hata nikifanya kuzimu kitanda changu, maana yake nikakaa uvunguni mwa kitanda changu, huko nako upo, nitajificha wapi na uso wako? Siku nyeusi. There's a black day. Siku nyeusi ni ipi? Siku ambayo you just go like that. Yani imagine now, na mipango yako yote ulionayo na malengo yako yote ulionayo inafika mwisho, tunasema imetosha. Hakuna namna tena unaweza ukaomba nafasi ya kutubu. Hakuna namna tena unaweza ukaomba hata chembe tu. Umeishi maisha duniani hapa, bora hata ungekuwa umefanya starehe za kutosha. Kama Kama ni uzinzi umalize uzinzi. Kama ni baa uende kila baa unywe. Kama ni umalaya umalize umalaya. Lakini hapana. Yaani kinachokupeleka motoni kakitu kadogo, pengine uongo kadogo tu, wivu kadogo tu, hasira, chuki. Jennifer amekuja amependeza, amependeza dada jamani. Hey, wala hata hajapendeza. Kumbe ni wivu tu. Dhambi mbele za Mungu. Dhambi. Na hatuna wasiwasi, tuko sawa, wala mioyo haituchomi. We are very okay. Very okay. Mioyo yetu iko sawa. Hakuna majuto ndani yetu. Very okay. Nadhani Mkristo hawezi kukosea. Kristo anakosea. Tofauti ya Mkristo na mtu mwingine kwamba Mkristo akikosea habaki katika dhambi, habaki katika makosa yake. Mara tu anapokosea, anapogundua amekosea, anatubu. Na kutubu hakuna sala ya kuombea toba kwenye Biblia kwamba Bwana Mungu nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Unapokuwa tunajua unagundua nimekosea, pale pale ukisema tu Baba naomba unisamehe, just there umefutiwa hiyo dhambi. Na Mungu anasema haikumbuki tena hiyo dhambi. Ayubu. Tuende kwenye Biblia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 14:1 na 2. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Okay. Kama Biblia inatuambia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, maana yake ni kwamba hata yule mwenye miaka 100 na kitu bado mbele za Mungu siku zake si nyingi. Wenzetu kwenye Biblia waliishi miaka 900 na wapo waliishi miaka 900 na, lakini sisi hatuwezi kufikisha huko sasa hivi. Ukiwa na nguvu sana miaka mingapi? Okay, Biblia inasema ukiwa na nguvu sana ngapi? 70 mpaka 80. Lakini je, tumezika vijana wangapi kwenye maisha yetu? Wengi, ambao hata 40 hajafikisha, si ndio? Tumezika vijana wangapi? Wengi. Mabinti wangapi? Wengi. Sasa anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Basi jiulize, kama siku zake za kuishi si nyingi, ni ngapi? Ni chache. Je, tunajua ni lini? Hatujui. Any time from now. Na Biblia inatueleza kwamba wengine watakuwa wakiwa na kuoana, wengine watakuwa wakiwa na kula, wengine watakuwa wakiwa shambani, wengine watakuwa wakifanya mambo hapa na pale, alafu boom, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hiyo ni siku ya parapanda. Kabla ya hapo kuna kifo cha kawaida. Ikitokea leo wewe unaitwa, unakufa, unaenda wapi? Hebu waze hili swali. Tumejazana makanisani huko, tunaimba, tunashangilia, ni vizuri, sio mbaya. Akiimba mwimbaji unayempenda unasema wow, ni hapa. Unacheza kwa raha, unafurahi, moyo wako unamimina mbele za Mungu. Lakini deep down kuna kitu kinakuambia wewe bado hujamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Niliwaambia juzi hapa, hatuendi motoni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi ameshadili nayo. Tunaenda motoni kwa kumkataa Yesu. Unamkataje Yesu? Hauishi vile anavyotaka. Nimewahi kusomea andiko kwenye Yeremia, nasema hivi, kama Mungu amekusogeza karibu na mtu, Mungu anategemea wewe muambie mtu habari zake, si ndio? Na ikitokea hujamwambia huyo mtu habari za Mungu, yule mtu akifa katika dhambi, damu yake inadaiwa wapi? Kwako. Okay, kuna damu za watu wangapi ambao zinadaiwa kwako wewe, ambao mko connected hivi? Na bahati nzuri nawapa mpaka na njia nyepesi. Nimekupa mpaka na njia za kufanya. Jennifer, una smartphone, andika kwenye smartphone pale. Watu wa Mungu, kuna siku hamtakuwepo duniani. Maisha yenu mnayaishije? Mtu tu asome. Unajua wakati mwingine naweza nikaongea vitu mkahisi kama naongea kwa sababu ili mradi. Mimi haya ndio maisha nayoishi. Kama sikukufikia kwa njia ya mdomo, nitakufikia hata kwa njia ya simu. Ukiingia kwenye simu yako sasa hivi, status yangu ya mwisho ambayo imetumwa saa 9:25 usiku inasema hivi: kifo kinakujilia saa yoyote. Ni kweli tuna ndoto na maono, ila usisahau kuwa kifo ndio mwisho wa kiburi cha mwanadamu. Ishi ukikumbuka hili siku zote. Ukiomba ukapewa sawa, ukiomba usipewe sawa, ila mwisho wa kila mwanadamu Mungu ndio anaujua. Usikate tamaa, kwa sababu hata hapo ulipo ni bora kuliko yule aliyeko ICU, hospitali, gerezani na hata kaburini. Amini jambo moja tu, ipo siku utazikwa na utasahaulika. Acha kuwa na chuki na watu, samehe, songa mbele. Nimehubiri sijahubiri? Unakuwa na rafiki yako hajui kama kuna Yesu. Wewe unamtaja Yesu kwenye kinywa chako mara ya kwanza, hasikii.
Ukimtaja Yesu kwamba mimi nimeokoka nampenda Mungu na nayo matumaini ya kwenda mbinguni siku moja. Siku zetu za kuishi ni ngapi? Chache. Na zimejaa nini? Kwa hiyo hii kuambia kwamba hakuna siku, hata awe nabii nani aje duniani, hakuna nabii mwenye uwezo wa kuondoa taabu zote za dunia. Umeelewa hiyo? Toka umemjua Mwamposa wewe. Ni mwaka wangapi? Si miaka mingi imepita. Maelfu na maelfu wanaenda kwake, si ndio? Wamewahi kuisha? Hawajawahi kuisha. Hii kuambia nini? Mwanadamu anapokuwa duniani taabu ziko pale pale. Yaani taabu iko pale pale. Itaisha hii, inakuja hii. Itaisha hii, inakuja hii. Itaisha hii, inakuja hii. Na shetani alivyo ajabu, nimekufundisha hapa siku moja. Matatizo yote tulionayo na shida nyingi tunazopitia ni mpango wa shetani kuondoa kwenye focus kwa nani? Kwa Mungu, ili uconcentrate na matatizo. Leo umeombewa mguu, mguu umepona, kesho kiuno kinaanza. Unaenda unapeleka kiuno kinaombewa, kinakaa vizuri. Kesho kifua. Lengo ni nini? Wewe busy tu kudina na mwili wako ambao unauzika, unawacha hapa duniani. Unasahau kutengeneza roho yako. Nafsi imechafuka, ina uovu wa kutosha. Hakuna hata mtu mmoja anayesema hivi, hebu ngoja nijiulize, kwani huu mwili unaohangaikia kiasi hiki nitaondoka nao? No, siondoki nao. Je, nimesema usiende kuombewa? Nenda kaombewe kama unasema unataka kwenda kuombewa. Lakini amini mimi, unachokifuata kwa watu wengine ndio hicho ambacho unaweza kukitafuta wewe mwenyewe ukawa nacho. Natamani kungekuwa na uwezo wa watu kufundishwa huduma kabla ya kuanza huduma. Kwa sababu watu wanaamini huduma, kila mhubiri atakayemuona leo anakuita uje akufanyie kitu cha kimungu. Ndio maana mtu anajaza maelfu ya watu, malaki ya watu, wakija na waambiaje, Mungu atakufanyia hiki, Mungu atakufanyia hiki, kabla Mungu hajamfanyia hiki, sina mahusiano naye mazuri. Anawezaje kunifanyia hicho wakati mahusiano yangu mimi na yeye sio mazuri? Anawezaje? There is a day, kuna siku you won't be alive. Hautakuwepo. Imagine siku yako ya mwisho kabisa, nasikia tu ikitokea, nasikia mwanangu mmoja wapo kati ya nyie mlioko hapa anaondoka duniani, nitakuwa na uchungu kiasi gani kwamba baba, pengine kuna deni nilikuwa sijamaliza kwake. Na ndio maana nasitisha vitu vingine, nikukumbushe kila siku, there is a day utaondoka duniani. Aliondoka jana sio bora kuliko wewe. Kuna tajiri kuliko wewe ameondoka, maarufu kuliko wewe ameondoka, mzuri mrembo akioga maji we yanachora ramani kwenye mwili kwa uzuri ulionao, lakini ameondoka, hayupo. Wewe ni nani utakaishi milele? Hakuna. Hakuna. Kuna watu washa kusemaga hawajawahi kushuhudia kifo cha albino. Of course hata mimi sijawahi kushuhudia kifo cha albino. Sijawahi. Nani ambaye ashawahi kuona albino amefariki? Ashawahi kushuhudia? Kama yupo niambie. Ashawahi kushuhudia? Nani? Albino amefariki nani? Kuna mtu anasemaga hajawahi kuona albino akifa. Na mimi sijawahi kushuhudia albino akifariki, sijawahi kwamba ameumwa amekufa, amezikwa. Sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Sasa pengine labda wao kwa sababu haijawahi kutokea tukasikia, na wengi wanasemaga hivyo. Pengine labda wao wanapoteaga. Tuache na hao. Wewe sio albino. Maana unasema mimi nitapotea tu sitakufa. Wewe sio albino. Wewe ni okoro. Mtu wa kawaida, mtu tu. Kifo kipo pale pale. Naomba nikuulize swali. Leo hii inakuwa ni siku yako ya mwisho duniani. Kwa jinsi unavyojitazama tu wewe. Wewe ndio unajua maisha yako kuliko mimi. Mimi sijui maisha yako vizuri. Wewe unajua maisha yako kuliko mimi. Mimi naweza nikakuangalia hivi, nikasema jamani, Roda haja kanisani siku mbili tatu hizi. Lakini huko alikokuwa alikuwa salama, Mungu alikuwa naye, anaabudu, anaomba, safi. So maisha yako unayajua vizuri kuliko mimi ninavyokujua wewe, si ndio? Si ndio? Yaani hata sasa ukifanya hivi, unajua kwamba mimi mwenyewe najua kwamba baba kwenye wizi hapana. Kwenye hapana. Kwenye lakini kuna hapa baba. Mimi naomba unisaidie nipone hapa. Yesu huyu hapa. Anakuja kutuchukua sasa hivi. Unaenda? 100% unaenda? Unaenda? 100% unaenda?
Usizungumzie kwamba nimeomba toba leo, achilia hapa. Biblia inasema hivi, yeye anayekiri dhambi zake na kuzijutia, yani kwa mfano ukidhamiria kwamba nimetubia ka dhambi ka uongo, nakiri hapa, sitasema uongo tena, na unajua unakiri kwa kumaanisha, hiyo ndio dhambi inayosamehewa. Unajua issue kusema hivi, nafanya dhambi na tubu ni kujidanganya. Yaani kama nafanya dhambi afu najua kesho nitairudia, hiyo dhambi haisamehewi. Hebu niambie, mwanao anakuja na kupiga kofi, wa! Anakuambia mama nisamehe, ni bahati mbaya. Ah, namwambia okay, sawa. Anaenda tena huko anacheza tena kuja, wa! Mama nisamehe. Nasema mwanangu labda akakisha fulani, anyway namsamehe. Kwanza atakapokuwa anakuja mara ya tatu kabla hajakufikia, unaanza kujihami. Si ndio? Kwa sababu unajua anaweza akaja akakuchapa lingine. Akikuchapa akikwambia nisamehe, utamsamehe? Hey, utamsamehe? Huwezi. Utamvuta karibu, utamwambia nieleze vizuri. Si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, dhambi inayosamehewa na Mungu kabisa ni ile ambayo unapokuwa unaitubia pale, kutokea ndani ya moyo wako huku ndani, you are convinced enough. Nakosa Kiswahili cha kusema. You are una ushahidi wa kutosha, yani huku unashuhudiwa huku ndani kwamba najutia hii dhambi na kweli nikitoka hapa au ninavyoitubia hapa sirudii abadani, sirudii. Yani unajua sasa sirudii. Hata kama ukirudia bahati mbaya, lakini imetokea siku hiyo, ila kutokea huku ndani unajua sirudii. Hiyo ndio Mungu anasamehe. Lakini eti jana juzi umefanya dhambi, juzi nyingine umefanya dhambi, ukasema Jumapili natubu, Mungu akakupa neema, umefika Jumapili pa ukaja hapa, Bwana niko mbele zako, naomba unisamehe, nimefanya kauzinzi na kauasherati, Bwana naomba unisamehe, nimesema kauongo. Lakini unajua nikitoka hapa nikipigiwa simu baadaye na nikiulizwa uko wapi na yule mtu, sitamwambia niko kanisani, nitamwambia niko nyumbani. Mungu anasema wewe ni mjinga, sikusamehi. Kwa sababu dhambi ya kweli ni ile ambayo unaijutia. Toba maana yake ni toba, maana yake nimegundua kosa langu nakiri kuliacha. Hiyo ndio maana ya nini? Ya toba. Nimegundua kosa langu, siko serious na kazi ya Mungu, nimegundua. Sasa kuanzia leo Baba nisamehe ya nyuma, kuanzia leo nitakuwa serious na kazi yako. Mungu anasamehe hilo, lakini Mungu kumbuka anaijua kesho kabla ya leo, si ndio? Kwa Mungu anakuangalia pap, Veronica huyu hapa safi, amekuja mbele yangu ameniomba msamaha. Baba naomba unisamehe, mimi sitakuwa na hasira na mtu, sitakuwa na chuki na mtu, sitakuwa na uchoyo na mtu yoyote. Mtu akija kwangu nitafanya vile ambavyo natakiwa kufanya. Amina, amina. Ibada imeisha tu vizuri, amenunua juice. Veronica, ndio. Inasamehewa? Inasamehewa? Haisamehewi. Yaani ni hivi, kila dhambi unayoifanya, kila dhambi unayoifanya inasamehewa. Kila dhambi unayoifanya inasamehewa. Ila kinachofanya usamehewe dhambi ni kama naifanya leo, alafu najua kesho nitaifanya tena. Umeelewa? Yaani hata kama nikifanya 10 zinasamehewa. Ubaya ni kwamba naomba msamaha hapa, alafu najua Jumatatu nairudia hii. Au hamjaelewa bado? Naomba nikueleweshe. Naweza nikawa ngoja nichukue mfano mimi. Mimi sijaoa. Nakuwa na mahusiano na mtu, sijaoa. Nafanya naye mambo ambayo sikupaswa kufanya, nafanya naye. Au mwisho siku nasema hivi, nimefanya vya kutosha. Sitaki tena hii dhambi mbele za Mungu. Nikiomba msamaha pale, kama huko ndani najua kesho nitarudia, sisamehewi. Kwa sababu Mungu anajua huko ndani ninachowaza kwamba nimekuwa na Veronica kwenye mahusiano, nimefanya naye uchafu mwingi, sasa naacha. Lakini kuna mtu anaitwa Flora, namvizia naye nimpate. Sisamehewi. Kwa sababu naomba msamaha kwa dhambi ambazo nimefanya kwa nani? Kwa Veronica. Lakini kwenye akili yangu na wazo na nani? Na Flora. Mungu anajua sasa dhambi hii ambayo unaitumia unaenda kuifanya kesho, haisamehewi. Lakini kama nimefanya vya kutosha sawa, nasema ukasema hivi, Baba naomba unisamehe, nadhamiria kuomba rehema, na huku kwenye akili yangu sina hata mpango wa kurudia wala sipangi chochote. Na Mungu akiangalia anaona kabisa nadhamiria kuacha. Hiyo nasamehewa hapo hapo na haikumbukwi. Na Mungu hana kumbukumbu dhambi zetu, hata za jana hazijui. Moja ya udhaifu wa Mungu alionao ni kusahau. Mungu ana madhaifu. Udhaifu wa Mungu mojawapo ni kufanyaje? Anasahau nini? Anapoiona damu ya mwanae juu ya dhambi mwanadamu yoyote, anasahau dhambi zote. Mungu sasa hivi ukimfuata ukimwambia Mungu naomba nipe list ya dhambi za Dennis, atakwambia ambazo nimezifanya sijazitubia. Zile ambazo nimezitubia kwa kumaanisha hana kumbukumbu nazo. Hata kama nimeshawahi kuua hana kumbukumbu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo na dhambi zetu tunavyoziweka mbali, maana yake haziwezi kukumbukwa tena. Kwa hiyo toba ya kweli ni ile ambayo unaomba toba, lakini kutokea huku ndani unasemaje? Hii dhambi sitairudia tena.
Hata kama kesho ukiirudia ile ile, kwa kuwa hukuipangia mpango wa kuirudia, inahesabika kama ni dhambi mpya, inasamehewa tena. Na ndio maana nikasema hivi, Mkristo kukosea sio kwamba ni dhambi, sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Una Mungu ndio, lakini unaishi wapi? Duniani. Una mwili wa kidunia huu hapa, na unaishi duniani hapa hapa. Unaweza ukakosea. Ubaya wako wewe ni kukubali kubaki hapo. Mimi Dennis nimeanguka kwenye uzinzi, nabaki hapo. Nimetumaliza na huyu, nakuja na huyu, nakuja tena na huyu, nakuja tena na huyu, lakini naenda kanisani, sisikii huku ndani kuhukumiwa. Kwa hivyo Veronica, kama ulikuwa unajua hujasamehewa dhambi uliyofanya na ex wako, umeshasamehewa ulipookoka, ukatubu kamaanisha umesamehewa. Ukiingia kwenye ndoa unaanza maisha mengine, Mungu hakumbuki. Yaani ingekuwa kama kuna bikira za kiroho, tungesema una bikira ya kiroho. Kwani Biblia inasemaje? Tazama mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale, tazama amekuwa tena. Anasema Biblia ya Kiingereza inasema amekuwa kiumbe kipya. Sasa kama ni kiumbe kipya, maana kama nilikuwa na bikira yangu nikiokoka na kuwa nayo, lakini kiroho. Sasa sio unaulizwa, dada una bikira? Ndio ninayo. Haya, ameenda kwenye ndoa huko ndani, dada mbona sioni kitu? Unajua nilikuwa nayo kiroho. Mwanaume atakuacha. Siku nyeusi. Siku nyeusi ni ipi? Ni siku ambayo huijui na mimi siijui. Inatokea mara moja tu kwa mwaka, hakuna kufa mara mbili. Ni kwa mara moja tu. Inatokea pa, you are no more. Kuna muda mpaka nasema hivi, Mungu ni wa ajabu. Yaani mimi sijui nipoje, sijui ni mimi tu na wenzangu. Yaani mimi kila nikiamka asubuhi kuna kitu kinaniambia, Dennis umeamka. Yaani kama kuna kitu kinaniambia umeamka saa, hata kama nimechelewa kuamka, nikiamka kuna kitu kinaniambia umeamka salama, una nafasi ya kutengeneza. Hata kama jana kuna sehemu ulikosea, umepewa nafasi ya kutengeneza. Nasikia burudani ya ajabu. Huwezi amini, mimi burudani ya kwanza nayoipata ni kujishika hivi ngajiona niko mzima. Jana usiku saa 9 nimekaa sebleni namuomba Mungu, nimemaliza kumwomba Mungu eti najiangalia kabisa kwamba jamani mimi ni mzima. Yaani siamini, mimi ni mzima au labda nimekufa sijijui. Yaani siamini. Kwa nini siamini? Kwa sababu naona ni zawadi ya upendeleo mkubwa sana. Imagine una nafasi ya kwenda mbinguni bado. Yaani una nafasi ya kwenda mbinguni. Kanumba hiyo nafasi kama alikosea hana, wewe unayo. Damu ndio nafasi anayo. Nyerere hana, wewe unayo. Na ndio maana kama kuna kitu cha kujivunia kwenye maisha, sio fedha, sio hela, sio elimu. Kama kuna kitu cha kujivunia kwenye maisha ni hiyo pumzi ulionayo. Mwanangu, hiyo hainunuliwi na gharama yoyote. Hata kama ukiwekewa ya oksijeni, unawekewa support ulionayo. Na bahati nzuri ukiwa nayo pumzi, una uwezo wa kwenda mbele za Mungu kuyatengeneza upya maisha yako. Kwamba Baba, miaka hii ya nyuma nimeishi kama mtu tu, lakini kuanzia leo naomba niishi kama mwanao. Alafu niamini mimi, ukiwa ndani ya Mungu kuna vitu Mungu anavifanya. Una taabu sawa, lakini unaishi kama mtu ambaye hana taabu yoyote. Mtu mmoja akachukua gari yake akaiendesha mwendo mzuri sana taratibu, akafika sehemu kando kando ya barabara, akaipaki ile gari nzuri ya gharama, akafungua madirisha kuna huko madirisha yote manne, akafungua madirisha yote matano, milango na madirisha, manake milango na madirisha, milango, akafungua mlango, akafungua mlango, mlango na mlango na buti ile ya nyuma, alafu akaandika ujumbe, nimetafuta pesa kwa bidii sana kuitafuta amani, nikiamini pesa ndio amani, nimeipata pesa lakini sina amani, nimeona sina sababu ya kuendelea kuishi. Kaacha gari pale kando kando ya barabara kuna mti, kajitundika pale, kafa. Hela anayo. Niliposti mliona? Hela anayo. Lakini amekosa nini? Amani. Unajua amani gani amekosa? Yesu ni mfalme wa nini? Maana yake amemkosa nani? Yesu moyoni mwake. Wewe huna hela na una amani. Shida ni tofauti ni nini? Una Yesu. Imagine wewe ukilemewa, una uwezo wa kupiga magoti na kusema Baba, katika jina la Yesu, sina mtu mwingine wa kumweleza haya, na kueleza wewe peke yako. Wewe ndiye uliniumba mimi, wewe ndiye unanijua mimi. Natamani kufikia hatua hii, nimeshindwa, nisaidie Bwana. Unalia kwa uchungu, unapata faraja, unaamka, unaendelea na maisha. Mwenzako hana hiyo, hajui hiyo kanuni, hana. Wewe unayo. Haleluya. Kama kuna kitu cha msingi ambacho unatakiwa ufanye kwa sasa, jiulize tu jambo dogo hili. Tazama miaka yako, tazama matendo yako. Jiulize, matendo yangu na miaka yangu vinaendana? Matendo yangu na miaka yangu vinaendana? Watu wa miaka yangu huwa wanafanyaga nini? Na mimi nafanya nini? Kwa sababu kuna watu ambao Hawapigi hatua kwenye maisha. Kwa sababu gani? Wanaishi maisha ya miaka fulani, wakati wao wameshatoka kwenye ile miaka. Yaani sasa na mimi Dennis leo unikuta nacheza mpira barabarani wa vumbi na watoto, wewe utanichukuliaje? Kwanza mtu mzima akipita atasemaje? Anafurahisha watoto. Maana yake hapaswi kufanya hivi, ila kwa sababu ya watoto anafanya. Siku ya kwanza ukiona maisha yangu kila siku jioni watu wanacheza mpira pale, na mimi niko pale nimepewa namba, niko pale namba 6, na mimi niko pale napiga mpira. Hivi niambieni, watu wazima wakipita pale watasemaje? Wazazi wake wana nini? Wanapata hasara. Si ndio? Tahira huyu baba, yani lile baba lina ndoa yake kabisa na familia yake, linacheza mpira barabarani. Lakini ukikuta nakimbia nafanya mazoezi utashtuka. Hiyo ni vitu vya kawaida. So pima miaka yako, angalia miaka yangu ulionayo na mambo unayoyafanya vinaendana. Ukigundua miaka ulionayo na mambo unayofanya vinaendana, badilisha. Kuna watu, na mimi naongea ukweli kabisa, hawatakuja kuoa, hawatakuja kuolewa. Kwa sababu gani? Mwanamke umemwona sasa umempenda. Mwanamke akikupiga jicho anasema kweli kaka uko tayari kuoa, lakini nikikuangalia bado una utoto ndani yako. Na kwa sababu anajitambua, anasemaje? Siwezi kuolewa na mtoto. Umri wa kuoa unao, miaka 20 na kitu, unaweza kuoa kabisa, lakini matendo ya kitoto. Mmekwazana, mama amenifanya hivi na hivi na hivi. Dada anasemaje? Litoto hili. Lakini umri wa kuoa umefika. Mwanamke na wewe unatazamwa na wanaume anaangalia umri wa dada kama huyu, wenzake wenye umri kama huu wanafanyaje? Wanafanyaga hivi, wanafanyaga hivi. Tunatazama na wewe umri wako wewe kama dada unafanya nini? Tunagundua unayoyafanya ni mambo ya kitoto, hatutakuoa. Je, umri wa kuoa hujafika? Umefika. Umri wa kuolewa hujafika? Umefika. Tukikutazama hivi kabisa, umbo la kuolewa lipo, umbo la kuoa lipo, umri wa kuolewa na kuoa upo, lakini matendo yako yanakushusha viwango, kwa sababu na matendo ya kitoto wakati umri sio wa kitoto. Na hapo ndio maana tunakwama. Mungu haamini watu ambao ni watoto. Kuna baraka zitakuja kwa sababu ya utoto. Na hii ni andiko, sio mimi. Andiko gani hilo? Galatia. Anasemaje? Mrithi awapo mtoto. Mtoto anayezungumziwa sio lazima awe na umri. Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini ni nani? Mtoto. Umri wangu na matendo yangu ni sawa? Ukigundua umri wako ni mkubwa, matendo yako ni ya kitoto, unatakiwa ufanyeje? Badilika. Unabadilikaje? Tazama watu wa umri kama wangu wanafanya nini na mimi nafanya nini. Kuna watu wa umri kama wa kwako hivi ninavyoongea, anapambana, nafanyaje nipate kipato changu nisiajiriwe. Umri kama wa kwako, wewe unawaza nitafute kazi niajiriwe. Ni vibaya? Sio vibaya, lakini lazima ujiulize, walioajiriwa kama mimi wana nini? Hii ni 2020 ngapi? Ni mwaka wa kuenda kwa imani, sio kwa kuona. Kwa hiyo unatengeneza mipango yako afu unaitumikia. Huwezi kulala kwa raha na huna hela. Huwezi kulala kwa raha na huna maisha. Unalalaje kwa raha? Yaani kuwa mtumwa wa ndoto zako. Kuna wakati wa ndoto kukutesa wewe na kuna wakati wa ndoto kukupa burudani. Historia zetu sisi zinaweza zikawa ni mbaya, lakini hazitufanyi tukashindwa kupanga maisha yetu ya kesho. Naweza nikawa nimekosea leo, lakini haimaanishi kwamba ndo nimekosea milele. Narekebisha hapa nilipokosea, nasonga mbele. Ukibaki ulipokosea, maana yake ni kwamba umekubaliana kubaki hapo ulipo. Kwa hiyo ukiyatazama makosa yako ya jana yatakunyima ujasiri wa kusonga mbele na ukafanikiwa. Ila usipoyatazama ya jana ukapanga upya, itakusaidia kusonga mbele kwa spidi sana. Umeelewa vizuri? Kila mtu ana jana mbaya. Kila mtu ana jana. Wewe una jana mbaya? Unayo. Hata mimi na jana mbaya. Hata una jana mbaya. Ah, jamani mimi msinione hivi. Mimi toka nimezaliwa ni mtakatifu hivi hivi. Ah, una jana mbaya. Kila mtu ana jana mbaya. Na Mungu alivyo ajabu, kila mafanikio ya mtu yoyote yamefungwa kwenye udhaifu fulani. Hii ni hekima kubwa, muelewe. Kila mafanikio ya mtumishi yoyote, mafanikio yake yamefungwa kwenye nini? Kwenye udhaifu fulani. Anaposhinda ule udhaifu, ndipo anapotokea kwenye ushindi wake. Akishindwa na ule udhaifu, anabaki pale pale. Ukimfuata mtumishi yoyote sasa ukamwambia hivi, mtumishi umefikaje hapa? Atakwambia hivi, ndoa yangu ilinisumbua. Umefikaje hapa? Nilifanya biashara mara nyingi nikashindwa. Lakini kilichomsaidia ni kwamba hakubaki kwenye nini? Kwenye kushindwa kwake. Kwa hiyo kila ukubwa wowote unaotoka kwenye maisha umeambatana na jaribu fulani, umeambatana na kitu fulani ambacho lazima ukipitie kigumu. Mimi Dennis, kuna makosa nimefanya kwenye huduma mimi makubwa.
Makubwa sana, makubwa. Ambao kuna muda natamani, jana juzi usiku niliamka nikachukua daftari. Just hebu nakwambia vitu ambavyo ni dhahiri. Nikachukua daftari nikaorodhesha makosa ambayo nimeyafanya kwenye huduma. Nikatazama ni makosa. Nikasema nakushukuru Mungu nimeyafanya makosa nikiwa bado sijakua. Kuna makosa ambayo nayafanya leo kwa sababu ya uchanga. Mungu hakuhesabia hayo. Kweje akikosea sasa hivi huwezi kumpiga kama mtu mzima kulingana na kosa na walikosea. Kwa kuna makosa ambayo mbele za Mungu ukiyakosea, Mungu hakuhukumu kwa ukubwa huo. Anajua ni mtoto unakuwa. Amen. Niliwahi kumhudumia mtumishi mmoja, ananiambia prophet nisaidie jambo moja. Nikamwambia niambie. Akaniambia nimeanza tu huduma, mwitikio ukawa mkubwa. Watu wakaja kanisani wengi. Alafu mimi kwenye maisha yangu sikuwahi kuwa na mahusiano serious. Kwa walikuja watu kanisani wengi, nikasema nataka kuoa. Kwa katika hali nataka kuoa ili huduma isimame vizuri, nikajikuta natembea na mtoto wangu wa kiroho nikitaka kumuoa, lakini nikisha kuwa naye karibu nagundua hafai kwa ajili ya huduma, namwacha. Nimetembea mtoto wangu wa kiroho karibia 9 katika hali ya kutafuta mke sahihi. Lengo sio kuwachafua, natafuta mtu wa kuoa. Lakini sasa katika hali ya kutafuta kuoa nagundua huyu sie. Anakuja karibu yangu nagundua sie. Nimetembea na watu 9. Sasa hivi nikiingia kanisani hivi, nikisema madhabahuni hivi, nikiwatazama hivi, nasikia uchungu, natamani kukimbia ile huduma. Nikacheka. Cheka sana. Nikamwambia usijali. Haya makosa unayofanya wengi tumeyafanya kwenye maisha yetu. Wengi. Tunatofautiana tu idadi na aina ya makosa. Wewe umetembea na mabinti zako 9 kanisani. Kuna mwenzako ameibia watu ambao ni alitakiwa awe msaada kwao. Yaani kwa sababu amekuja wewe amekakajua tu huyu ni mpita njia. Mungu ananiambia unipe milioni 5 nifanye kazi ya Mungu. Alafu Mungu ukishatoa milioni 5 Mungu atakufanyia 1 2 3. Umetoa milioni 5 umempatia mtumishi. Amevaa suti amependeza namna hii. Alafu kile alichokuambia kitatokea hakijatokea. Alafu unapitia matatizo ambayo hawezi kuyatatua. Unadhani nakutazamaje? Unaelewa hicho kitu? Kwa hiyo nikwambie kwamba kila mtu unayemuona kwenye maisha ana makosa ambayo ameyafanya kwenye jana yake. Na hayo makosa yamefungamanishwa na nini? Na hatima yake. Kwa hiyo udhaifu wowote kwenye maisha umeambatana na utukufu, lakini itakulazimu ushinde huo udhaifu ili utukufu uje. Ukifeli kuushinda udhaifu, maana yake umekosa nini? Utukufu. Unaona vizuri? Dada, nataka nikuoe. Haya kaka nioe. Hapa katika unagundua hakuwa sahihi. Amekuumiza. Unatoka. Sio tena kuolewa, wanaume wote ni mbwa. Sio mbwa, ulikosea wa kwanza kuchunguza vizuri. Wa pili akija unachunguza, unajua huyu atanifaa. Mnaenda pamoja. Luka 12:15. Hapa naomba unisikize kwa makini sana. Akawaambia, angalieni jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyo. Kwa hiyo kumbe uzima wa mtu yoyote haupimwi kwenye wingi wa mali alizonazo. Uzima wa mtu yoyote haupimwi kwenye umiliki wa mali alizonazo. Unaweza ukawa na milioni ya pesa lakini uzima ndani yako umekataa. Kuna watu wana mabilioni ya hela, figo ndani imekufa, ini limekufa, moyo hauna kazi. Kwa hiyo pesa ingekuwa inasaidia, angeenda kununua moyo mpya angeweka, lakini uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali alizo. Hii ikae huku. Kwa hiyo tunatafuta mali kwa bidii sana, tunamsahau Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni mtu wa uzima. Mali haitoi uzima. Sasa Mungu anakupunguza spidi kwamba pambana kwenye kutimiza malengo sawa, lakini ujue jambo hili moja, uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali ulizonazo. Kuna wakati utakuwa na mali lakini uzima utakuwa hauna. Ila ukiwa na mimi ni rahisi kuwa na mali na ukawa na nini? Na uzima. Akawaambia mithali hii akisema, angalieni, akisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. 19. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Kwa hiyo jamaa akajikusanyia mali zake akaweka, akasema okay, mali ni nyingi, sehemu ya kutunzia mali zangu hakuna, nifanyeje? Nabomoa, najenga kubwa zaidi, najaza mali zangu. Alafu nini baada ya hapo? Naiambia nafsi yangu, Kaa ufurahi, ule unywe ufurahi. Ela alikuwa nazo hana? Uhakika wa maisha kidunia anao hana? Anao. Angalia hapa, ni anawaza, hajaongea na mtu, anawaza. Sawa ambavyo na wewe unawaza hivi, nikipata milioni 5 nimetoka kimaisha. Nikipata 500,000, mtaji tu 500,000, mbona mnikamati? Yaani nitakuwa nakimbizana namna nyinyi hamjui tu. Na wewe unawaza kama mimi ninavyowaza. Nikipata milioni 2, naweka madirisha na milango hapa, kazi imekwisha. Kila mtu anawaza hivyo. Kwa jamani akawaza hivyo. Kuwaza ni vibaya? Sio vibaya. Sio vibaya. Aliwaza hivyo moyoni mwake. Kama wewe unawaza kitu kwenye moyo wako, unawaza kwenye moyo wako na unakielewa, maana chochote kinachokuja bila kukiwaza kinatoka sehemu hizi mbili, sehemu tatu. Chochote kinachokuja kama bila wewe kukiwaza kinatoka sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni Mungu anaongea na wewe kupitia mawazo yako hayo hayo. Yaani unajua unawaza kitu afu kinakuja kingine ambacho hujakiwaza wewe. Huje kuwaza nataka nifanye kitu fulani, alafu nakuja wazo lingine na usifanye fanya hivi. Lile lingine sio wewe, ni sauti nyingine. Inaweza ikawa ni Mungu, shetani au sauti za watu wengine. Kivipi? Unawaza hivi, nataka nikafungue biashara kwenye ile frame pale. Na nikawaza ni wewe umewaza. Nataka nikafungue biashara kwenye ile frame pale. Alafu unasikia sauti nyingine ikikwambia hivi, hapana, pale usifungue. Alafu unasikia nyingine ikisema hivi, fungua tu. Wale, kama kuna walioshindwa ni wao, wewe hautashindwa kama wao. Alafu nasikia nyingine inakwambia hivi, angalia wenzako wote wametoka pale kwa sababu gani, na wewe kitakachofanya ukae pale ni nini? Yote inakuja kwenye akili hii moja. Kwa wewe wazo lako ni moja tu, nataka nikafungue biashara pale. Hizi sauti zingine, kuna Mungu hapo hapo, kuna Yesu, shetani hapo hapo, kuna sauti za watu hapo hapo. Sauti za watu ni zipi? Waliofanya pale wakaondoka, wana sauti zao wameziacha pale. Hii frame haifai, hii frame haifai, hawezi kuuza. Kwa watu wanaroga sana. Zile sauti kumbuka hazipotei, ziko tu huko. Kwa hiyo ukiwa unaweza kufungua biashara pale, kitu kinakujia, sauti zao zinakujia. Nakwambia hii frame haifai, ni sauti za watu. Lakini wakati huo kuna sauti inakwambia hivi, acha, utapata hasara. Wenzako wamefanya pale wakashindwa, ni shetani. Alafu kuna kitu kinakwambia hivi, fungua, wale sio wewe. Huyo ni nani? Ni Mungu. Wote wanatumia akili yako hiyo hiyo moja kwenye mawazo. Kwa hiyo lazima ujue hii sauti ni ya Mungu, ni ya shetani au ni ya mazingira, kwa maana ya watu. Si ndio? Jamaa huyu aliwaza peke yake. Wazo geni linamjia. Sio kama eti Mungu alisikia sauti ya Mungu kama hivi, mpumbavu wewe, usiku. Yaani kwenye akili yake hiyo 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 hiyo. Kwa anakuja mtu kusema hivi, tap, nataka nikusaidie. Akili ya kwanza inakwambia hivi, kubali. Akili nyingine inakwambia hivi, anakutaka kimapenzi huyu. Kumbe nia yake ilikuwa ni njema. Ile akili inakwambia hivi, anakutaka kimapenzi huyu. Mimi sitaki msaada wako, sitaki msaada wako, niache, niache. Ni shetani amekukosesha kwenye muujiza wako. Kwa hiyo kumbe unatakiwa uwe makini na sauti unayosikia huku ndani. Ndio maana ni muhimu sana kuwa kwenye utulivu. Nikufundisha siku moja hapo kwamba usiwe mtu ambaye unawazawaza, yani unaruhusu kila mawazo yaingie. Ili mawazo yakija tulivu, unajua kwamba kwa sababu mimi nimeshajitrain, siwazi kila upumbavu. Maana huyu ni Mungu au ni shetani. Iwe rahisi kujua. Amen. Kisha Mungu akamwambia, mpumbavu wewe. Akamwambiaje? Mpumbavu wewe. Usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Jamaa huyu alipata nafasi ya kulima, akavuna mavuno yake mengi. Jamaa alivyopata mavuno yake mengi, sehemu ya kutunzia mazao ikawa haitoshi. Akadhamiria moyoni mwake kwamba nabomoa, najenga upya, naweka mali zangu. Hakuzungumza sehemu yote kumhusu Mungu hapa. Yeye akajua mali ndio kila kitu. Sasa na shida gani? Mali ninazo. Chochote ninachotaka nitapata. Nafanyaje sasa? Nateseka? Najenga, natulia, nakula, na furahi, na enjoy. Wakati nawaza hayo, Mungu hakuna nafasi yake kwenye hizo mali. Ndivyo walivyo watu wengi ambao wanawaza mambo na kwenye kuwaza kwao hakuna nafasi ya nani? Ya Mungu. Jiulize kwenye mipango yako yote unaowaza kwa mwaka huu, kipi ambacho umempa Mungu nafasi kwenye mipango yako? Wapi ambapo unasema hivi, hii nafasi ni ya Mungu, napanga na biashara, Mungu atakaa hapa. Napanga na hiki, Mungu atakaa hapa. Kwa chochote ambacho nakiwaza cha kimaendeleo, kama Mungu hana nafasi yake hapo, niamini mimi, muda wowote wanaitaka roho yako. Sasa wewe wanaweza sije majambazi, ila hasara itakuwapo kwa sababu hakuna cha kimungu hapo.
Uzito wako unaompa Mungu wewe unatuambia unaenda na Mungu mbali gani. Kwa hiyo vile ambavyo unakuwa karibu na Mungu, tukikutazama sisi tunajua unaenda na Mungu umbali gani. Naomba nikuulize swali moja. Unataka watu wakutambueje kwenye hii dunia? Kama dunia ni kubwa, basi unataka watu wakutambueje pale unapoishi? Mimi Dennis, hata nikiwa kule, mtu atasema hivi, Prophet Dennis yule kule, Mtumishi Dennis yule kule. Ukimsikia mtu akisema hivi Dennis yuko kule, ni mtu ambaye hanijui mimi ni nani kwenye jamii, anatumia jina ambalo analijua. Mimi nataka wewe kwenye mipango yako yote unayoipanga uache nafasi ya Mungu ili Mungu naye awajibike kwenye jambo lako. Wazi jamaa angesema hivi, wow, Mungu amenisaidia nimepata mali nyingi, sehemu fulani namtolea Mungu, sehemu fulani nitakaa ni enjoy maisha yangu. Hivi Mungu angemwambia usiku unataka roho yako? Lakini jamaa alijiwazia yeye mwanzo mwisho, hata shukrani kwa Mungu hakuweka. Mungu akamwambia okay, kwa sababu umewaza kuhusu peke yako, naitoa, na ruhusu ulinzi uondoke, majambazi hawajachukua uhai wako. Unataka kesho iliyo bora, ni vizuri sana. Unataka kesho nzuri, ni nzuri sana. Lakini kesho yako ya kesho itakuwa wapi? Kesho yako ya kesho wewe itakuwa, yani kesho yako ya kesho itakuwa wapi? Kesho utakapofika utakuwa wapi? Kwa sababu kila kesho ina kesho yake. Ushakufika kesho wewe? Kesho ukifika na kuwa, kesho ukifika na kuwa mpaka ondoka duniani. Kwa nikisema kesho yako ya kesho namaanisha kesho ya mwisho. Utakuwa wapi? Sasa jiulize kiduniani hapa, jiulize baada ya miaka 3 utakuwa wapi? Kiuchumi, kimaisha, utakuwa wapi? Na chochote unachokifanya leo kinachangia kwenye wewe kufika unakotaka kufika. Chochote. Yaani ukifanya biashara ukifeli, hautafanana na yule ambaye hajaanza. Umepiga hatua. Japo umefanyaje? Umefeli. Lakini umepiga hatua. Na kila feli nilikwambia imefungamanishwa na nini? Na utukufu wako. Kila kufeli kwako kuna utukufu wako hapo. Ukishinda kufeli unapata utukufu. Ukifeli umekosa utukufu. Kwa hiyo mipango yako unayoifanya leo inatueleza sisi unaenda mbali gani, na ni hasara kubwa kuishi bila mipango. Yaani wewe umeolewa, uwe hujaoa, uwe vyovyote, lakini mwanadamu lazima una mipango. Leo hii akija mtu akamwambia, dada, nataka nikusaidie hapo ulipo, nifanyeje nikutoe kimaisha? Usimwambie nipe muda nifikirie. Ni kosa kubwa sana kwa umri wetu sisi. Yaani waza hapo ulipo sasa hivi, haujui miaka 5 nakuwa wapi. Ni kosa. Yaani useme tu hivi, miaka 5 nitakuwa nakula mshahara na nakula good time mjini. Ni kosa. Dada, baada ya miaka 5 nitakuwa wapi? Miaka 5 nitakuwa kwangu na mume wangu na mke wangu na watoto. Ni kosa. Duniani tumekuja kutengeneza mazingira mazuri, tuiache dunia bora kuliko tulivyo ikuta. Kwa kila unachokifanya hapa duniani unasaidia kuipamba dunia iwe bora kuliko ulivyo ikuta. Kwa ukiwa kahaba unaiharibu dunia iwe mbaya kuliko ulivyo ikuta, kwa sababu utawapa watu maukimwi na utapata maukimwi. Kwa mwisho wa siku sana unaiharibu dunia. Ukiwa mtu unayezaa ovyo, hapo umezaa, kule umezaa, kule umezaa, kule umezaa, yes, umeijaza dunia, lakini umeijaza dunia na watu wa aina gani? Kukaa kwako hivyo ulivyo bila mapambano ya kimaisha, bila malengo ya kimaisha, bila kuumiza kichwa, ikwambie wewe utakuwa yule mtu ambaye unamuona leo ni baba mtu mzima, ni mama mtu mzima, lakini hana kitu cha kushikika kwenye maisha. Hebu waza miaka 40, miaka 30, bado dira ya maisha yako hauioni na unaona ni kawaida. Ni kosa kubwa. Miaka 30 hata dira tu ya maisha, dira sio mafanikio, dira tu ya maisha kwamba mimi naelekea kule, hauna. Ni kosa. Veronica, unanisikia vizuri? Ni tatizo. Yani maana yake ni kwamba miaka 35 inafika, huna chochote cha kushikika. Okay. Unafahamu wazee ambao ni watu wazima, hawana nyumba, ni watu wazima, hawana maisha. Yaani watu ambao unajiuliza siku ya kiuma nani anateseka? Yule sasa anaweza kawa wewe usibadilishe mtazamo wako leo na kutengeneza mipango yako mapema. Kuna ule msemo unasema kwamba zamani ulikuwa ukiona mashangazi wako ambao hawajaolewa, unasema shangazi naye haolewi, shangazi naye haolewi. Ikifika miaka fulani baadaye yule shangazi atakuwa Wewe kama usipanga mipango, yaani unashangaza inakuwa ni wewe. Kwa hiyo yule mtu ambaye unamuona ni mtu mzima sasa hivi, ni mama mtu mzima, naye alikuwa binti kama wewe, angekuwa na uwezo wa kupanga mipango yake akapiga hatua za maisha, lakini kwa sababu aliridhika na maisha alionayo akaona inatosha. Ndio yule unamuona mpaka leo anahangaika. Mpaka leo ni mtu mzima anahangaika, hela ya kula ni tatizo. Akapiga kibarua sehemu aweze kula. Sio dhambi kufanya vibarua, lakini ni mambo ambayo unaweza kurekebisha leo. Na bahati nzuri ukiwa mzima wa afya una uwezo wa kurekebisha. Hakuna sheria kwamba lazima tupige kibarua ndio tuishi, hakuna. Kibarua tunachozungumzia sio tu cha kwenda kupewa 2000 kwa siku. Nazungumzia kibarua vyote, hata vya serikalini. Sio kanuni kwamba labda lazima uajiriwe serikalini ndio ule maisha. Una uwezo wa kutengeneza mfumo wa kukupatia pesa wewe mwenyewe. Unachokifanya serikalini, unauza muda wako kwa bei nafuu. Hebu waza, unauza Jumatatu mpaka Ijumaa kwa shilingi 600,000, 700,000, milioni 1. Wiki 4 hizo unauza. Yaani unamilikiwa na serikali, wananunua muda wako wote kwa miaka yako yote. Huna uwezo, wanakuacha ukiwa na miaka 60 umewatumikia vya kutosha, wanakupa hela kadogo ambako tayari mwili umechoka, una magonjwa, una kila kitu. Ukijitibia afya na kila kitu, hela inaisha. Watu wengi wanaopata pension, kinachowaua mara nyingi unajua ni nini? Pressure. Ametumika kwenye maisha yake yote, hajawahi kushika milioni 100, milioni 80. Ghafla milioni 80 kwenye account, anaiona ni nyingi, anapanga mipango mingi, ninunue nyumba, nijenge nyumba, ninunue gari, nifanye hiki. Mwisho wa siku watoto nao wanamwambia baba kitu fungu. Hili mwisho wa siku pressure, anaondoka. Hii ni alama ya kukuamsha usingizini. Amka wewe usinziae. Panga mipango yako vizuri. Yesu akikuuliza mwanangu nikusaidie wapi, unamueleza baba hapa. Sasa ndio maana kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvifanya kwa akili zako. Ndio maana kuna msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu anakuambia leteni hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu sio kwa sababu yake tu kwamba baba unajua mimi hoja yangu yenye nguvu nataka nifufue. Hiyo ni kazi yake, atakupa hiyo nguvu ukitafuta. Lakini hoja zenye nguvu ni kwamba baba, nataka nifanye kitu hapa duniani. Kinachofanya tunatamani nyinyi muwe matajiri, hatutaki injili isukumwe na mataifa. Tunataka injili isukumwe na watu wenye injili yao. Injili ni kwa ajili ya watu wote, lakini walioiamini inakuwa ni ya kwao. Kwa hiyo walioiamini injili waisukume kwa gharama zao. Mkikosa pesa nyingi za kusukuma injili, mtafanya sisi tusapotiwe na mataifa, na wakisha tusapoti wanatupangia vya kufundisha. Lakini waza, Wakristo wa kweli wangekuwa na fedha za kutosha, tungefanya vitu vikubwa sana. So malengo, amen. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu, mnakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Maisha ni zaidi ya nini? Ya chakula, na miili ni zaidi ya mavazi. Usiumize kichwa sana, mtavaa nini? Usiumize kichwa sana, mtakula nini? Yaani anachokuambia, panga mipango yako vizuri, njoo kwangu niletee mipango, omba, ishi maisha ninayotaka mimi, fanya mapenzi yangu, niachie kazi hiyo ya kuyafanya haya mipango yako itimie. Ndio ndicho anachokisema Mungu hapa, kwamba panga mipango yako vizuri, niletee hiyo mipango yangu. Baba, mpango wangu mimi ni huu na huu na huu na huu. Ukiletea mipango yako kwangu, fanya kazi yangu sasa. Wewe hubiri injili niliyokupa, ishi maisha matakatifu. Kazi ya kukamilisha mipango niachie mimi. Yeye anajua atagusa wapi, mipango itaanza kutekelezeka. Je, tusiwaze kuhusu maisha? Tunawaza. Lakini tukiwaza tunaacha nafasi ya Mungu. Sio kama umeelewa vizuri. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu. Kumbuka hapa ametoka kutoa mfano wa mtu ambaye amesumbukia maisha yake, amevuna mavuno yake, anataka kukaa sasa aanze kuyala. Ghafla anaambiwaje? Huwezi kuyala, wanatoa roho yako usiku wa leo. Yesu anageukia wanafunzi wake anawaambia, kwa sababu hiyo sasa msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, mtavaa nini, miili yenu mtavaa nini. Maisha ni zaidi ya kula na kunywa, na miili ni zaidi ya nini? Ya mavazi. Watafakari kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Just imagine that. Mimi siwezi kufa maskini, mimi siwezi kuishi maisha ya taabu. Kama Mungu yani anayeongea hapa ni Yesu. Yesu, yani Yesu anasema hivi, mwanangu, ndege tu hawa kunguru hawana akili, hawalimi, hawakusanyi, lakini Mungu anawalisha hao ndege. Wewe ni mara nyingi zaidi kuliko hao ndege. Kumbe mikwamo mingi kwenye maisha inatokana na kutoishi kanuni za Mungu. Mungu anatuambia tusisumbukie na maisha. Tunakula nini? Tunavaa nini? Sisi tunaiacha kanuni, tunajihangaisha na kusumbukia maisha. Sasa unataka kupambana na maisha.
Wakati Mungu wako amekwambia usisumbuke na hayo, mimi nitafanya. Hivi je, mkisoma Biblia mnaelewa kama mimi ninavyoelewa? Anasema hapa ni nani? Ni Yesu. Biblia kwenye Yohana inasema hivi, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa anakuambia akiwa na uhakika anachosema ni nini. Unaelewa vizuri mtu wa Mungu? Anakuambia akiwa na uhakika kabisa kwamba wanangu, najua mngetamani kusumbukia maisha. Mle nini, mvae nini, mnywe nini. Na hapa tu mfano wa kawaida, kunguru hawalimi, kunguru hawavuni, kunguru hawakusanyi, lakini baba yenu anahakikisha wanakula. Iwe ni kipindi cha msimu wa mavuno wanakula, msimu wa njaa kunguru wanakula. Hapa nakwambia ninyi ni mara nyingi zaidi. Watu wa Mungu, sio kama mnaelewa. Kwa hiyo kumbe kuteseka kwenye maisha ni maamuzi. Neno la Mungu sio hadithi, ni halisi. Kama yeye amekwambia hivi usisumbukie haya, badala yake pambana na kutafuta ufalme wangu, pambana kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu, sehemu ya kupambana nayo ni kuishi maisha matakatifu, namba moja. Namba mbili, kuyafanya mapenzi yake. Alafu yeye sasa anayafanya hayo ambayo ungeyasumbukia. Lawrence, you get my point? So kuumiza kichwa wakati mwingine, kuwaza natoka tokaje hapa, nafanya hivi. Kama Mungu hayuko hapo na wewe ni mtu wa Mungu, usahau kufanikiwa. Wanaopaswa kuumiza vichwa, natoka tokaje hapa, nitakuja na maisha mazuri. Na kama hawana Mungu ni mataifa, wao acha waumize akili zao, acha waumize vichwa vyao. Wewe usiumize kichwa kwenye hayo. Umeambiwa hivi, usiyasumbukie hayo. Siku moja nadhani niliwaambia siku moja hapa, nikasema mimi namshangaa Mungu, sina kazi. Yaani sina kazi, sina mshahara, lakini huwezi amini. Kwa mfano jana nimekaa nawaza, sijaweka umeme, nimewaza tu sijaweka umeme muda mrefu, sio utakuwa unaisha. Kabla sijaangalia message ya umeme, mtu amenunua umeme kutokea mbali. Aliye kuniombaga namba ya mita ya kanisani zamani. Mtu amenunua umeme kutokea mbali, pale pale nikaweka. Nimewaza tu, nimewaza. Sikutuma message, sikumpigia mtu, akasema sijaweka umeme siku nyingi, nataka niangalie umeme. Yani hata sijaenda kuchukua mita. Message ya umeme inaingia hii hapa. Msisumbukie miili yenu, mtavaa nini, mtakula nini, mtakunywa nini. Baba anasema hebu nawapa tu mfano. Alafu anayeongea hapa ni Mungu. Yaani bora hata angekuwa anaongea Juma, utasema Juma anakufa kesho. Anayeongea hapa ni aliyeumba dunia. Anasema hivi, watazameni kunguru. Mimi na kunguru wangu hapa anakuja kila siku anakula hapa. Sio kama tunapanga kwamba waje wale. Yaani mkitoa tu vyombo hapo, wenyewe wanakuja wanakula wanaondoka. Hata kama ukiwafukuza watakula tu. Yaani wapige mawe waondoke, hawatakufa na njaa, watakula. Aliyewaumba kunguru ndiye aliyekuumba na wewe. Alafu anasema hivi, kama Mungu huwalisha kunguru ambao leo wapo kesho hawapo, kunguru ninyi ni mara nyingi zaidi kuliko hao nani? Hii itoshe kukutia moyo. Mungu wenu anawaambia msi. Yaani maana yake ni kwamba ukiona Mkristo yote anahangaika na maisha, anatafuta maisha kwa spidi kubwa, alafu kwenye spidi yake Mungu hayupo, hii kuambia kwamba amekiuka kanuni. Na kwa sababu ni wa Mungu asitegemee kupata mafanikio yoyote. Kwa sababu kanuni nasemaje? Kwa sababu hiyo huyu jamaa alihangaika kutafuta mali, mali akaipata, lakini kwa sababu Mungu hakuwepo, mali inaisha na yeye anakufa. Mali inaliwa na watu wengine, yeye anakufa. Hatuelezwi kama ametubu, hatuelezwi chochote, lakini tunachojua ni kwamba Biblia imetueleza kwamba usiku wa ile siku walikuwa wanaitaka roho yake. Yesu anageuza kibao pale kwa wanafunzi wake, anawaambia kwa sababu hiyo sasa nawaambieni ninyi, msisumbukie maisha yenu nyie kuhusu nini, mtakula nini, kingine mtavaa nini, kingine mtaishishije, kingine mtavaa nini miili yenu. Anasema mwili ni zaidi ya chakula, mwili ni zaidi ya mavazi, na maisha ni zaidi ya kula. So kumbe kuwa hai sio kuhusu kula, ni zaidi ya kula. Alafu anasema nyie sasa muishije? Anauliza maswali magumu sana yenye akili nyingi sana. Anasema hivi, na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Jamani, mimi hapa niko hapa, si ni mfupi hivi? Kwa mtu ananiambia ni mfupi sijui. Mimi ni mfupi sijui. Okay, hapa unavyoniona hivi, hata kama nijisumbue vipi, nijivute, naweza nikajiongezea kimo kidogo. Yaani hata kama nifanyeje, nifanye mazoezi, naweza nikajiongezea kimo kidogo. Siwezi. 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 Tafsiri yake ni nini sasa? Kumbe anaposema ni nani kwenu akijisumbua aweza kujiongezea kimo, hamaanishi urefu, hamaanishi unene, ufupi, anamaanisha ni nani kwenu akijisumbua bila mimi aweza kuyapata hayo anayoyataka bila msaada wangu. Kwa mara zote ulipopambana ukafeli ni kwa sababu ulijisumbua bila Mungu.
Ni nani kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongezea kimo chake? Haya basi, jiongeze. Jisumbue sasa. Mimi najisumbua nijiongezee urefu. Naenda kwenye mazoezi, piga gym, nyama zitatuna, mwili utaongezeka, unene utaongezeka, lakini kimo kiko pale pale. Pale pale. Maisha yetu anayejua ni Mungu. Dada mmoja anaitwa Zahara anasema hivi, Mungu ndiye anayejua lini kila mmoja atatimiza hatima yake. Alafu anasema napenda, anasema hivi, kuna siku itafika mema yatakuwa yanakukimbilia wewe. Yaani sio unayekimbilia mema, yanakukimbilia. There is a day. Watu wa Mungu, tunaye Mungu ambaye anabadilisha hatima za watu. Ni swala la muda tu, lakini wakati mwingine hakuhitaji gharama kidogo kuilipa. Gharama gani? Wanaweza wakawa wanafanya bidii wao kufanikiwa upande wao, na kweli ukaona wanafanikiwa. Haikufanyi wewe uvunjike moyo. Aliyekuumba wewe anajua siku akigusa wapi utazidi kufanikiwa kuliko wale wengine. Inawezekana. Hatuwezi kuishi hapa kinyonge. No. No. Mungu anasema bali wale wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Kwa nini wapate nguvu mpya? Kwa sababu wengine waliotangulia wameshawaacha mbali. Kwa lazima Mungu awape nguvu mpya. Hapa anasema watapaa juu kwa mbawa kama tai. Kwa nini wapae juu kwa mbawa kama tai? Watu wa Mungu, sio tutapaa hivi kwa mbawa. Oh, mbawa zinazozungumziwa ni kupiga hatua za spidi ambazo kikawaida haziwezekani. Haleluya. Haleluya. Mimi sija kuwatia moyo. Mimi siwezi kuwatia moyo, nawaeleza reality, ukweli. Mungu wenu amesema hivi, waambie wanangu wasijisumbue 2024 kwa nguvu zao. No, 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 no. Wawekeze kwangu tu. Hebu wewe fanya hivi, vuna nafsi ya mtu, mlete kanisani. Ona kile Mungu atafanya. Mimi nakuambia mbele za Mungu Baba aliye hai, ukivuna nafsi kwa Mungu, Mungu anakulipa hapa hapa duniani, sio mbinguni, hapa hapa. Hapa hapa. Haleluya. Natamani ningekuwa na watu ambao wanaelewa uzito wa vitu tunazungumza. Mngenielewa vizuri sana. So hakuna mtu ambaye akijisumbua ana uwezo wa kujiongezea kimo chake. Bwana, natamani nipige hatua hii. Sawa mwanangu. Bwana, hii ndio mipango yangu. Sawa mwanangu, ni hoja zako zenye nguvu nazipokea. Na mimi nakutazama wewe. Wakati wewe unanitazamia mimi nifanye cha kwako, na mimi nakutazama wewe ufanye cha kwangu. Lakini bahati nzuri mimi Mungu nakulipa wewe kulingana na matendo yako. Umefanya nini kwangu? Hii na mimi nifanye na kwako. Kama haujafanya chochote kwa Mungu, usitegemee kupata kitu kutoka kwake. Ni nani kwenu ambaye akijisumbua aweza kujitajirisha ndani ya mwaka mmoja? Hakuna. Akisema ni nani kwenu, hamaanishi duniani, anazungumza kwenu watoto wake. Kumbuka alikuwa anaongea na nani? Na wanafunzi wake. Kwa ni nani kwenu? Neno kwenu inamaanisha tulio okoka, wale wa Mungu ndio ambao wanasema ni nani kwenu ajisumbue, kwa sababu ninyi mkishakuwa wa kwangu, mimi ndio nawasaidia ninyi maisha. Kwa maisha yenu mimi ndio nawafanyia. Kwa akisema ni nani kwenu hamaanishi dunia. Na ndio maana Diamond wanafanikiwa wao, wakijisumbua wao ni sawa, kwa sababu wao mafanikio yao ni juhudi zao wenyewe. Sisi Biblia inasema hivi, Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa kama Mungu ndiye atupaye nguvu ya kupata utajiri, inabidi umtafute yeye mwenye nguvu. Hivi wewe huwezi kuamua kutoka ndani. Yaani mimi kuna muda mimi najiona kama hamwezi kuelewa yani. I wish mngeelewa. Hivi mtumishi usinipite moko. Ziali kuna jirani na mimi najisikia. Ni na mara tu flekista la anda basco vidia alkedas. Yeye nichokisema. Tamani kama ingekuwa na uwezo wa kutoa kitu nikakuwekea huko ndani. Jisikie. Mtumishi, neno la Mungu linasema hivi: msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu na zijulikane. Haja zenu na zijulikane kwa nani? Kwa Mungu. Imagine Mungu anakuambia hivi, usijisumbue kwa jambo lolote. Mungu Baba, nitapata wapi ada? Jambo lolote. Ila katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu na zijulikane kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anajua huna ada? Ndio anajua huna ada. Mungu anajua una kodi ya nyumba? Ndio anajua una kodi ya nyumba. Kwani hajui? Anajua. Lakini umemfanyia nini Mungu sasa inayafanya cha kwako? Hapo ndio wengi tunafeli. Tuletee watu wa vinanda. Dada umebarikiwa.
Vinanda tu wakutupigia na drums utatuletea, sio shida. Dada, umehubiria wangapi kuhusu Yesu? Hapa nikuache kwanza, utanijibu baada ya miaka 3 mbele. Mama, unampenda Yesu? Ndio, nampenda Yesu. Umehubiria wangapi kuhusu Yesu unayempenda? Hapo nikuache kwanza. Dada, una bando? Ndio. Umeposti nini kuhusu injili kuhubiri pale? Nimeona video yako. Nilijua utatenda ila sikujua ni kwa namna gani. Baba nilijua. Hapo umehubiri injili au umejitia moyo? Umejitia moyo. Hakuna kitu kibaya kama kuposti nilijua utatenda ila sikujua ni kwa namna gani. Safi, safi, sio mbaya, ni kazi ya Mungu umeimba. Lakini nikiangalia maisha yako kama bado yana giza, hamna nuru, maana yake umejiburudisha, umejitia moyo, lakini bado hajafanyaje? Hajatenda. Uongo kweli? Tuambieni ukweli, ni uongo kweli? Veronica, mimi nakuja kwako sasa hivi, nakuja kwako. Bwana ni mwema sana. Yaani namuona Bwana kwenye maisha yangu. Yaani Bwana ni mwema, hakuna jambo asiloliweza. Alafu nikimaliza nakwambia dada, naomba nauli hapo. Maneno yangu niliyokuwa nazungumza muda ule yanaendana na ninachokiomba? Hayaendani. So yangu je, tusiimbe nyimbo za Mungu? Tuziimbe. Lakini tunapokuwa tunaziimba unajua tunafanyaje? Tuna boost nini? Imani zetu. Yaani tunamwambia Mungu kwamba Mungu najua unatenda, najua unatenda. Alafu wakati unapambana kwenye kufanya cha kwake, uone kama Mungu atakuacha. Mungu hajawahi kumwacha. Baadaye anasema hivi, toka nikiwa kijana na hata sasa sijawahi kuona mwenye haki wa Mungu, sio yeye tu wala mtoto wake kuombaomba mitaani. Mwenye haki. Kwa maana yake ukiona watoto wanaomba mitaani, wazazi wao walikuwa sio wenye. Ni andiko, si ndio? Anasema hivi, toka nikiwa kijana na hata sasa sijawahi kuona mwenye haki amefanyaje, wala watoto wake kuombaomba mitaani. Kwa hiyo nikiona watu wanaomba mitaani, shida ni watoto, ni nani? Walikuwa sio wenye haki. Unataka tutoke kesho mpigie mjombako. Mjomba, hata mjomba ni mama, msaidie dada. Wanaombaomba hawaombiombi. Baba mwema, ana sio hilo, ni lingine. Anasema baba mwema huwaachia wana wa wanae urithi. Kwa maana yake ni kwamba Devota, inabidi watoto wako wewe wale mali za kwako kabla hawajala za kwao, watoto wako hao. Alafu watoto watakaozaliwa, malizia basi, watoto wa watoto wako na wenyewe wale mali za nani? Za kwako. Haya, niambie, kabati yako ya nguo inaweza kuwavisha watoto wa watoto wako? Mchungaji, Mungu wetu sio dhalimu. Mungu wetu hasemi uongo. Mungu wetu akisema kitu anamaanisha. Unajua shida ni nini? Shida ni kwamba tumemwamini Mungu kwenye vitu vya kawaida, vitu vidogo, na tukasahau kwamba yeye ana uwezo wa kufanya zaidi ya vile tuombavyo na vile tuwazavyo. Kwa yeye ana uwezo wa kufanya zaidi ya vitu tuombavyo, lakini na vile tuwazavyo. Lakini inategemeana na vile ambavyo na sisi tunakuwa serious kwenye kazi yake. Naomba nikuulize swali. Unaweza ukapewa mshahara bila kufanya kazi? Hauwezi kupewa mshahara bila kufanya kazi. Mungu anajua tuko duniani, na hapa duniani sisi ni wapitaji. Hapa tuko ugenini, lakini ametuweka hapa tufanye kazi yake. Maana yake Mungu anategemea kutulipa tukiwa wapi? Hapa duniani. Atatulipaje wakati tujafanya kazi yake? Kwa hiyo Mungu anamuomba, Bwana tenda. Hakuna cha bure anachotoa Mungu, hakuna. Mmeambia Bwana atafanya bure, Mungu afanye bure. Anasema hivi, ikiwa neno langu likikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yangu, si ndio? Maneno yangu yakikaa ndani yako na wewe ukikaa ndani yangu, omba lolote utakalo atalifanya. Kitendo cha maneno kukaa, neno kukaa hamaanishi tu ukariri Biblia hii. Umekariri Biblia, unajua kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Unajua Mathayo anasema nini, Luka anasema no, hiyo sio maneno kukaa ndani yako. Maneno kukaa ndani yako maana yake ni kwamba kile alichokiagiza humu nakifanyia kazi na kinaleta matokeo kwenye maisha ya watu. Kinapoleta matokeo kwenye maisha ya watu, yeye sasa ndo anakulipa wewe kulingana na kile ulichokifanya. Ndio maana humu ndani kuna andiko linasema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo sitabaki kama nilivyo. Safi. Tunatiana moyo, alafu tunainua nini? Imani zetu. Tusiishie kwenye kuimba, Pambaneni katika kupambana, tusipambane kwa akili zetu, kwa sababu neno linasema hivi, nani kwenu ambaye akijisumbua aweze kujiongezea kimo? Kuna pambana biashara hii, unapambana hiki na kile, lakini kazi yake umeiacha. Anasemaje mwanangu? Nishakwambia andiko hili hapa. Ni nani kwenu akijisumbua anaweza kujiongezea kimo? Kwa hiyo unajisumbua kujiongezea kipato, lakini kazi yangu huku umeiacha. Kwa sababu hiyo wewe sikufanikishi. Basi ikiwa hamwezi hata neno dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Kwa hiyo kumbe kujiongezea kimo ni jambo dogo. Yesu ananishangaza hapa. Hey. Yesu anasema hivi, ikiwa swala la kujiongezea kimo, swala la kujiongezea kimo, anasema ni jambo dogo, kwa nini kujisumbua na mengine? Kwa hiyo kumbe kujiongezea kipato ni jambo dogo, lakini imetushinda. Kujiongezea uchumi ni jambo dogo, lakini imetushinda. Wanatamani kuolewa, wanatamani kuolewa, wanatamani kuolewa, wanatamani kuolewa. Wanatamani kuolewa, wanatamani kuolewa, wanatamani kuoa. Wanatamani kuolewa, lakini kupata mume imekuwa jambo kubwa kwako, lakini kwa Mungu ni jambo limekushinda. Hajakushinda? Limekushinda. Kwa sababu leo hapo ulipo wewe dada, hapo ulipo. Hapo mimi naongea ukweli na huna chochote cha kuniambia, najua ukweli maisha yako najua. Huna mchumba sasa hivi yote ambaye yuko serious, huna, najua. Huna. Dada, kuna mchumba yote ambaye ushatuletea? Si ambaye ameshafika kwetu akasema nakuoa, yupo? Kwa maana yake hapo ulipo mchumba serious huna. Wewe tayari au bado? Kwenu ameshafika? Kwenu amefika? Kwa hiyo tunakuacha. Dada, inawezekana na mtu anakuambia baby ya jambo, lakini kuto hajafika. Maana yake huyo huna. Dada, umelipiwa mahari? Umelipiwa mahari? Maana yake ninyi bado, si ndio? Hilo jambo kwetu limekuwa ni kubwa kwetu, limekuwa ni kubwa. Lakini mbele za Yesu anasema ni jambo dogo. Anasema kama jambo dogo tu namna hiyo limekushinda, jambo dogo limekushinda, kwa nini kujisumbukia na yale makubwa? Makubwa ni yapi? Makubwa ni yapi? Nijenge nyumba kali, nunue gari nzuri, nina dereva wangu nampeka mawenzi. Yaani napenda mtu anayenikea tu, napenda mtu anayenikea, yaani anikee tu, mtu anayenijali. Wala sitaki mambo mengi, mtu ambaye ananikea ndiye ninayemtaka. Kama ni hela tutafuta, lakini anikee tu. Umempata? Dada, umempata? Nisikilize, niangalie usoni. Niangalie usoni. Umempata? Bado. Mbele za Yesu anasema hilo ni jambo dogo. Mbele za nani? Dogo. Kwa hiyo kumbe mume wako wewe yupo. Yupo. Unadhani atakayekuwa wewe hajazaliwa? Atakayekuwa wewe ameshazaliwa. Hivi ninavyoongea yuko anapuyanga huko. Hana habari. Wala hajui kama uko hapa saa hizi. Au bado hajazaliwa? Si ameshazaliwa? Haya, unamuona hapo ulipo sasa hivi wewe ulivyokaa unamuona? Unamuona kwa macho hayo, unamuona? Yeye anakuona. Lakini yupo. Mbele za Mungu ni jambo dogo. Sasa kama ni jambo dogo, kwa nini? Leo kumwambia Vero siku moja, point nikamwambia Vero, right, kama ungekuwa hii tamanio yako ulionayo ya kutamani maisha fulani, ungekuwa unaisukumia kwenye maombi, ungekuwa mbali. Kwa sababu yeye na rafiki yake Sifika wanatamani mavitu. Haya, tuende kwenye maombi, dakika mbili amechoka. Mzigo ulionao huku ndani unatakiwa ufanane na juhudi zako katika kutafuta hicho kitu. Sasa kama unataka madini, juhudi zako sio kwenye kuchimba madini. Kama unataka mali, ukaambia utapata shambani, inabidi uende wapi? Shambani. Unataka mume, mume anapatikana mtaani kwa kuzurura, kwa kumvalia kimini, kwa kuposti picha? Hapana. Huwezi kupata kwa namna hiyo. Kwa sababu unamtaka mtu aina fulani. Ina maana wewe sehemu yako ya kumpatia ni wapi? Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako. Najua yupo. Najua yupo. Ila pengine mimi ndo sijafiti vigezo vya huyo. Nitengeneze mimi niwe na sifa za kuonekana na huyo. Kwa sababu mbinguni hamna mwanaume kwa ajili yako. Tushasomaga, si ndio? Mnakumbuka? Kuna wanawake. Kwa naomba Mungu, pengine mimi ndo sijafiti vigezo. Mungu anakukamilisha na kukupa vigezo na vinavyofanana. Hivi unajua kwa mfano siku ulienda Pentecost, si ndio? Si ulienda Pentecost? Kuna mtu alipokuona Pentecost, alipokuona tu pale Pentecost akasema wow. What a wonderful girl. Kwa kukuona tu. Wewe una habari? Huna. Lakini yale ukaona moyoni mwake amesema. Kwa sababu mpaka mtu anakufuata kukuambia dada nakupenda, ameshakuona kabla hujamuona. Lakini kinachofanya mara nyingi wanaume wanaondoka kwetu nini? Akikuona hivi anavutiwa na wewe, akikusogelea yaliyomo yamo. Anagundua kwamba dada ni mzuri lakini kauli chafu.
Dada ni mzuri lakini hekima hana. Dada ni mzuri lakini uvumilivu hana. Jana juzi na wiki iliyopita, wiki hii nadhani. Kwa dada mmoja nimwambie usiingie kwenye mahusiano, ataka kuachika, nikamwambia usiingie kwenye mahusiano mengine mpaka niambie. Baba moyo unaumia, natamani nipate tafaraja, apatikane kwanza mtu yoyote kunipoza. Hebu jana dada nimemwambia hivi, dada umetoka kwenye mahusiano, usiingie kwenye mahusiano mengine kwanza, pumzika, ujifunze kwa nini umeachwa, kwa sababu amesema tu ni ghafla. Sio kama amegombana, ni ghafla. Ameenda msibani, alivyorudi jamaa akamwandikia message, sikutaki. Tena akamuongeza na message nyingine moja, unagubu. Dada nikamshauri vizuri, basi usiingie kwenye mahusiano haraka haraka, subiri kwanza angalau ujifunze kwa nini umeambiwa unagubu, badilisha hiyo tabia, kwa sababu mwanaume hakuachi mradi kama anakupenda kweli. Kuna tabia ambayo amekurekebisha nayo ubadiliki. Akaniambia baba nimekuelewa. Wiki hii akanipa taarifa. Wiki hii nikamwambia usiingie kwenye mahusiano. Akaona moyo wangu mimi jamani sio mashine. Moyo sio mashine. Moyo ni una nyama. Kwa sababu hiyo nahitaji kukandwa, kufarijiwa. Akaingia kwenye mahusiano. Sijakaa sana shangaa picha shwa kwenye WhatsApp. Baba mkweo huyo. Ha. Mwanangu, nimetoka kukuonya. Lakini kweli baba bana alikuwa handsome. Kwa hiyo mwanangu nimekuonya juzi. Nikasema mkianza kutia neno hapa aishapenda. Duniani kuna watu watatu usiwashauri. Mwanamke anayemwamini nabii, aliyetendewa kitu na nabii, huyo huwezi kumtoa imani yake kwa huyo nabii. Ukitaka kutukana sasa hivi tupia picha ya Mwamposa mtandaoni afaandika nabii wa uongo au mtumishi wa uongo, utatukana matusi ambayo hujawahi kutukana tangu umezaliwa. Mtu anayeshabikia mpira, anayeamini timu yake, huwezi kubishana naye. Mwanamke aliyependa kimapenzi. Sasa hivi fulani atamwambia nini kuhusu amani haelewi. Kafa pale alipo, hana anachojua pale. Amen? Yes. Nikasema ngoja nyamaze. Ilikuwa nadhani Jumanne hivi. Jumanne. Ijumaa usiku, mnajua kwenye WhatsApp kuna zile emoji za machozi. Nashangaa tu picha. Nikasema safi. Vipi mwanangu kulikoni? Baba, ameniacha tena. Haya, shida ni nini? Mimi sijui ni nini baba. Tulitoka, akaniambia niende nyumbani kwake nikapafahamu. Kufika akanidanganya, tuka nini? Tupo nini? Hajanitafuta mpaka leo. Kwa nini mnini wakati niwaambia msinini? Hata sikwambia msinini, nilikwambia usiingie kwenye mahusiano. Kwa nini uwe na mahusiano afu unini? Haya, sasa mimi najua kasoro zako kwenye kunini, labda najuaje sasa? Mimi sikuwepo. Huyo maamuzi yake sasa aliamua ni haya. Kwa sababu unajua sio watu wote wameokoka. Ni watu wa mitandaoni. Sasa mimi nitawalipiza kila mwanaume anakuja mbele yangu ni halali yangu. Sasa anajiumiza na anaumiza mwanaume, anajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo maana yake sasa hivi nikifika nikamwambia dada vipi? Safi. Na nini? Lao akienda dada vipi? Safi. Wana nini? Ifikapo mwezi wa 3 mwaka huu anacheza abudi. Na wengine anasimama. Haya. Hebu niambie. Lakini yote kwa sababu gani? Ni mtu ambaye hana vitu anavyokimbizana navyo. Basi ikiwa hamwezi neno hili dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Tafsiri yake ni nini? Kama umejaribu kufanya vitu kwa akili zako na vimeshindikana, this time usijisumbue tena kwa kutumia akili yako. Ambatana na mwenye wewe. Yaani ambaye wewe ni mali yake, ambatana naye kwenye hivyo vitu kupambana navyo, yeye atakuonyesha cha kufanya. Yatafakarini maua jinsi yameavyo, yanazidi hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. Come on. It is Jesus here telling you, you don't have to bother about what you're going to dress, what you're going to eat, what you're going to drink, he will supply. Anakuambia usiwaze. Yaani anakuambia usiwe na wasiwasi. Hivi hebu imagine Yesu anakuambia usiwe na wasiwasi. Mama mtumishi hivi andiko umesoma vizuri. Nasemaje? Usiwe na wasiwasi. Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watenda ninyi zaidi enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula. Hajasema, yani amesema msitafute. Hebu imagine Mungu amekwambia usitafute. Kwa Kwani nimesema usifanye kazi? Sema usitafute. Kwa hiyo maana yake ukae tu usubiri vitakuja vyenyewe? Hajamaanisha hivyo. Akisema usitafute, maana yake ni kwamba usiviweke kama mzigo kwenye ufahamu wako. Yaani fanya kazi vije, lakini sio tu unaviweka kwa, unajua mtu anatafuta hivi, kwa mfano unakuta mtu yuko hivi. Mtu kwa kitu anafanyaje? Unamuuliza unatafuta nini? Akwambie sina, utamuelewa? Yesu anachosema ni kwamba usihangaike hivi, yani ishi maisha yako ukijua vitu vipo tu. Kula utakula, kuvaa utavaa, kunywa utakunywa. Yani visiwe ndo mzigo, visiwe ndo ajenda. Yaani unaishi lakini unawaza unatafuta hela ya kufanyaje? Ya kula. Hicho ndio kitu ambacho Yesu hataki. Dada, uko busy unafanya kazi ndio. Lengo ni nini? Nipate hela ya kula. Yesu hataki. Yaani hivyo vitu vya nitakula ni visiwe mzigo kwako, visiwe mzigo, usiviwazie. Kwa maana hayo yote ndio watafutayo mataifa ya duniani. Umeelewa kitu wewe Roda? Umeambiwa hayo yote wanayoyatafuta ni mataifa ya watu wa wapi? Wa duniani. Yaani hao ndio ambao wanatakiwa watafute. Sisi hatupaswi kuhangaika na hayo. Mataifa ndio wahangaike na kula nini jamani, na vaa nini jamani, na ishi jamani. Jamani mna taifa. Wewe ni Baba, katika jina la Yesu na kushukuru kwa sababu najua tayari umeniandalia riziki yangu. Asante Bwana kwa kuwa najua leo nitakula, najua kesho nitakula, najua kesho nitakula. Juzi tuko hapa nikawa naomba nasema Januari sitaugua, Februari sitaugua. Unaona niko natania. Naenda naweka uponyaji mbele huko. Kwa mimi naingia Januari, uzima tayari nishautandaza. Naingia Februari, uzima nishauweka mbele. Naingia Mei, uzima upo. Kwa hiyo mwenzangu akisema naumwa mafua, mimi nasema pole dada, unaumwa na mafua pole. Mimi wa kwangu ninao. Uzima wangu mimi ni nao. Yaani Yesu amenifurahisha, unajua anasemaje? Hayo mataifa wanayatafuta. Maana yake wewe sio mataifa. Kwa hiyo ukiona hujala, ukiona hujapata riziki yako, tafsiri yake ni kwamba kuna sehemu hujamfurahisha bosi wako. Nimeongea point ya msingi. Ukiona hujapewa chochote unachokitaka kwa Mungu, kuna sehemu bosi wako hajafurahi. Wewe mwenyewe unajua bosi akifurahi mambo yanavyokuwa kazini, si ndio? Offers hapa na pale, si ndio? Bosi akifurahi, bosi ni nani? Ni Mungu. Unamfurahishaje? Fanya kazi yake. Duniani hapo mbona hapafai mzee? Mami, unaelewa? Yaani Mungu ni mtamu kinoma. Kinoma noma, sure. Nani kasema kinoma noma? Mama mchungaji. Sawa. Mama mchungaji mwenyewe kasema kinoma noma. Mimi ni nani kinoma noma? Sema amen. Msizeeke, njoo ni maisha. Maana unazeeka unawaza, nitakula nini jamani? Nitaolewa na nani? Jamani, kwani unaoza? Unaoza. Paka mafuta. Pendeza. Noga. Tembea kwa kujiachia. Kuna kama mkutano mama usipitwe. Kuna kama mkutano nenda. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtaongezewa. Kwa hiyo sio kwamba hamna, tunayo ila tunaongezewa. Kwa hiyo issue ya kula, mtakula nini? Tutakula, lakini tunaongezewa. Tutakula vizuri. Ugali tu unaweza ukala hata bila kupambana, lakini nyama mpaka pambane. Sasa nyama unaongezewa. Biashara tu kupata vihela vidogo vidogo, inawezekana ukapata kama mtu anapata vihela vyake vidogo vidogo, lakini ukisema utaongezewa unaanza kuuza zaidi, unaongezewa. Amen. Kila siku inavyozidi kusogea, unaisogea siku yako ya mwisho ya kufa. Haijalishi nitakuhubiria baraka kiasi gani, haijalishi nitakwambia mambo mazuri kiasi gani Mungu ambayo anaweza kukufanyia, lakini hili jambo silisahau. Kuna siku kama ya leo, kuna siku kama ya leo itafika ukiwa hapo duniani. Kuna Jumapili moja tutasema hivi, tulikuwa naye. Jiandae maisha yako yasiwe ya bure. Amen. Amen. Mwaka huu kuna matukio mengi sana yatatokea duniani, mengi sana. Jitahidi kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu ukitembea barabarani jichunguze. Kabla hujalala jichunguze. Select, usiruhusu kila kitu masikio yako asikie. Usiruhusu macho yako kuona kila kitu. Zile dhambi ambazo unaweza kuzikimbia, zikimbie kwa juhudi zako zote. Mimi nitafurahi siku moja nikiona mbinguni. Mimi na hakika nitaenda mbinguni. Mimi na uhakika. Yaani kwa jinsi ninavyompenda Mungu, I say I'll go to heaven. I'll make it to heaven. Mimi mbinguni. Yaani siku ukienda mbinguni ukakuta mimi sipo. Siku nimeingia mbinguni ukakuta mimi sipo. Unajua unatakiwa kufanyaje? Nitafute kwenye vyumba vingine. Chumba kilichoingia inaonekana hicho ni cha wageni. Unajua kwa sababu gani? Kila sekunde, yani of course kila sekunde, kila muda. Yaani kila muda kuna kitu ananiambia huko ndani, yaani si ukifa unaenda wapi? Hapo hapo. Mungu Baba, unajua nia yangu ya dhati ni kukupendeza wewe.
Kama mwanadamu wa kawaida na ambaye nina mwili wa kawaida nimekosea, lakini nia yangu ya ndani unaijua, nikukupendeza wewe, na ikiri damu ya msalaba, na ikiri kazi ya mwanao Yesu Kristo, nisamehe dhambi zangu zote, naondoka. Na kutuma kufanya dhambi? Hapana, sikutuma kufanya dhambi. Nakwambia ikibidi ikitokea umefanya dhambi mahali, umekosea mahali, umekosea Mungu mahali, usikubali kulala na huo uovu. Umesema uongo, umekasirika, umekwazika mahali, umesengenya mtu, chuki, wivu, usiondoke nayo dhambi. Hakikisha una clear hiyo dhambi. Hakikisha. Umeelewa vizuri eh? Hakikisha. Sitamani hata siku moja mbinguni eti tunafika pale nisikuone. Nitajisikia vibaya sana. Nami nimenawa mikono. Alafu niambie kitu. Kuna maneno kweli ni ya kawaida na mmeshayazoea. Nilikuwa nawaambia jana. Mimi nimeshayazoea na nyinyi mmeshayazoea. Ili kanisa linaitwa kanisa la wokovu, ukombozi na unabii kwa watu wote. Kwa Kiingereza tunasema Salvation, Deliverance and Prophetic Ministry. Sasa tumeshafanya salvation tayari, watu wanaokoka. Tumeshatabiri tayari, watu wanatabiriwa na wanapokea, matukio yanatokea. Kuna kitu kimoja tujakifanya bado. Unajua kitu gani? Ukombozi. Hatujafanya ukombozi. Tutakapoanza kufanya ukombozi, watakuja watu kutoka mikoani, nchi za jirani, kupata hiyo neema ya ukombozi. Ombeni watu wa Mungu. Mimi nataka nianze sasa kuwaita watu waje hapa. Unajua watu hawatujui. Watu wana matatizo makubwa, alafu imagine maponyaji ninayo hapa. Lakini sijawaambia watu. HIV ni kitu kidogo sana. Leo nikikwambia naweza kufufua wafu, wewe huwezi kuelewa. Unaweza kusikia kama ni ndoto. Lakini naamini mimi nafufua mtu aliyekufa kwa neema ya Kristo alionao. Nishakufundisha kwamba kufufua na kuponya kigumu ni kipi eh? Si unakumbuka? Kufufua ni jambo jepesi, yani hata wewe unaamua. Huyu juzi amesemeshwa na Mungu amwombee mtu ambaye anatakiwa kufa. Akapuuza mtu akafa. Uongo? Hili hapa. Mungu anamsemesha muombee, eti sasa jamani nitaanzia wapi? Haya mtu kafa sasa. Hofu. Na nishafundisha hapa, tena nimtumia Ruda kama mfano. Nikasema kama kuna mgonjwa unaniita, unanipigia mimi simu? Unaenda wewe unamuombea. Akipona utasema dada ana imani. Unakumbuka nilikuwa nafanya somo la imani. Mimi nakumbuka. Huyo Mungu anamsemesha, muombee huyu mzee, muombee huyu mzee. Anapuuza. Nikipiga simu, nasipokeaje? Haya. Mzee watu sasa kazikwa. Pengine maisha yake, uhai wake ulikuwa kwenye mikono yako. Mapuuzo. So, kansa inapona, wote tunajua. Pressure inapona, wote tunajua. HIV inapona, wote tunajua. Na nimekufundisha kwamba mwenye uwezo wa kuponya ni mtu yote mwenye ufahamu kuhusu. Anaweza kawa mimi au kawa wewe. Kabla dunia sijaiita je Morogoro, kabla Tanzania sijaiambia hamia Morogoro, tuweze kuwa busy hapa na kila kitu. Kuwa basi wewe. Wewe unadhani basi tunahitaji vitu vingi? Yaani mimi nahitaji kitu kimoja tu. Nahitaji tu pesa niende redioni, niwaambie watu wenye shida njooni niwahudumie. Nitakuwa kwenye ukumbi fulani hapo mjini. Tunakusanya hapo, yanafanyika maponyaji. Mtu yuko na karatasi yake tu imeandikwa ugonjwa wake hivi. Sio nitakuwa nishahamisha ile. Nataka nionyeshe kitu fulani lakini ndio ngoja nionyeshe siri zangu. Mavitu pambana nayo ni makubwa mno, ni vile tuposti. So kweni basi nyie. Veronica, kuwa imarika, kuwa mdada ambaye hata nikiambiwa mtumishi unatenda kazi nasema yes. Kila mtu anajua kitengo chake. Kwa hiyo tukisema hivi mapokezi anakaa Devota, ana shule kuhusu mapokezi ametulia. Eleweka, tulia. Flora eleweka, tulia. Najua kabisa Flora kwenye eneo hili amekaa ametulia. Kwa hiyo elewekeni basi. Yani kwa mfano kama Lao tushajua kwamba eneo lake ni hilo. Sio anafanya wajibu wake. Yani hii haisumbui. Sasa ukinichanganya mara leo upo kesho na nikupange wapi? Hebu waza mtumishi, ushaona watu wanajaa hivi maponyaji yanafanyika. Unakumbuka? Sisi kusahau yale maujumbe. Juzi yani mimi kuna muda napanga mama mtumishi nichukue speaker, mimi nachukua speaker zangu na kwenye gari na nguo zangu. Naondoka na kujua mimi namwambia tu dada, nawaza kuondoka. Naona kama nalemewa na kufa na mzigo. Na kwa kitu kinaitwa asui kwa kilugha tunakiita muku. Kwa Kiswahili ni nini? Muku ni ile unashauku kufanya kitu fulani afu ukifanye kinakuumiza. Unaita nini sasa sijui. Yaani unakuwa na kitu hicho. Na majibu ya dunia na mavitu kibao huko ndani nataka niatoe dunia inufaike. Lakini naangalia kwanza wakati ulionao na watu ulionao. Kwa sababu hebu waza mamia anakuja. Mimi naweza kuambia jamani nitokee huko nje. Jamani wapangeni hivi, jamani haikai vizuri. Lakini nikiona tumekuwa nakupa tu weka hapa, weka pale, weka pale, weka pale. Tunakumbuka kipindi fulani zamani tulikuwa tunahudumiaga watu. Unakumbuka? Watu ni wengi lakini utaratibu umekaa vizuri. Yaani mtu amekaa sehemu yake. Mimi najua nikija naanzia wapi nafanya nini, najua. Mama mchungaji, Kaa kwenye nafasi ambayo wewe mwenyewe unajua, baba, mimi nitakuwa comfortable kwenye eneo hili. Unakumbuka kipindi tukianza kulipua mapepo hapa, watu wakilipuka huko wanadondoka, watu wanavyoteseka. Unakumbuka? Huyu hajui ashike wapi, ashike wapi. Kazi. Yaani mama yuko hapa, mtu amelipuka kule, ameshaacha kule, anakimbilia kule. Kabla hajafika mwingine amelipuka huko. Hamna utaratibu. Watenda kazi wenyewe wanashangaa, mtenda kazi naye ameinua mikono anasubiri touch. Mtenda kazi, wewe unatakiwa uwe tayari wakati wote, yani uwe safi na mbele za Mungu uwe tayari. Yaani mtumishi yuko hapa anakutumia na wewe sio unainua mikono. Niguse tena. Wewe utaguswa na kwa mpakimvi yako huko baadaye ushakuwa. Acha kwanza tuhudumie waliopo. Morogoro ni ndogo sana hii, ndogo mno. Kuleta maelfu kabisa hapa kanisani ni ndogo. Na majibu mimi ninayo. Majibu hivi ninayo. Mashuhuda si hapo yanaishi, mengine hayo mnayaona, majibu tunayo. Lakini nini kinachofanya nachelewa? Nachelewa kwa sababu sina watu ambao naweza nikajua kabisa kwamba huyu akikaa hapa anatu. Kwa kusema haya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Moyoni mwangu mimi nawapenda na nawaonea shauku. Kwa sababu najua kesho na kesho kutwa Mungu atakapoanza kufanya mavitu, nyinyi ndio mtakuwa mnajivunia.